Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu unayenisikiliza. Napenda kuchukua nafasi hii niweze kukusalimu katika jina la Bwana. Natumaini Mungu amekuwa sana mwema na ameendelea kukubariki mpaka sasa. Na muda huu kama unavyofahamu ni kipindi chetu cha usiku wa kubadilisha matokeo. Mtumishi wa Mungu Minister Mocky aliwahi kutufundisha kwamba usiku hutolea maarifa usiku. Kwa hiyo ni kuhakikishia unapokaa kwenye hichi kipindi maarifa yanafika mahali ulipo. Mungu anakupa maarifa ya maswali ya majibu yako, ya maswali ya changamoto ambazo zinakusumbua. Lakini sio tu hivyo, kwenye kipindi hiki cha usiku wa kubadilisha matokeo tumeona mkono wa Mungu sana. Mkono wa Mungu umetubadilisha, mkono wa Mungu umetufikia. Vifungo vya nguvu za giza zimetoka. Vile nguvu za giza zinazowasumbuaga watu usiku, kwenye kipindi hiki zile nguvu za giza zote huwa zinaondoka. Lakini nipende kukwambia ya kwamba kama kutufanikiwa kutusikiliza Ijumaa iliyopita, tulikuwa na wakati mzuri sana wa kuomba. Kama ukufanikiwa kusikiliza kipindi cha Ijumaa ya usiku wa kubadilisha matokeo kilichopita, ninakushauri ingia kwenye YouTube yetu urudi ukasikilize, kwa sababu jamani, tuliomba, mtumishi wa Mungu aliomba. Lakini pia kama mtu ambaye unasemaga mimi siwezi kuomba alisaa, sina maneno mengi ya kusema, ninakushauri kama ukusikiliza kasikilize. Na pale pale mtumishi anapoanza kuomba, wewe anza pia kuomba, andika prayer point zako, utaendelea kuzitaja. Lakini pia kama una fuatilia namna ambavyo mtumishi alifanyaje, amefanya, utabarikiwa sana na utazidi kuona mkono wa Mungu. Lakini pia Jumapili iliyopita tulikuwa na ibada nzuri sana ya wanawake. Lakini kabla ya ibada ya wanawake kulikuwa na session ya kwanza ambao waliwahi kufika, walianza session ya 1 to 1. Baada hapo mama aliingia kwenye session maalum, na tangazo lilipita, kuna kitu ambacho mama alikuwa anasema atafanya, lakini alipopanda kwenye ile session Mungu alimuelekeza tofauti. Jamani, alidili na emergency cases, na watu wengi wametuma shuhuda, walikuwa yani hawaelewi. Kuna mtu anasema alikuwa ana deni, alikuwa anadaiwa kama zaidi ya milioni 10. Kwa anasema alikuwa amekuja kwenye ibada, alikuwa analia, lakini mama alipopanda akasema Roho Mtakatifu amemwambia adili na emergency cases. Anasema basi Mungu ameona shida yangu. Watu wengi sana wamefanikiwa, watu wengi sana wamefunguliwa. Sasa sijui wewe una jambo gani ambalo linakutatiza, na kushauri urudi. Mama alitupitisha kwenye maombi, ibada ilikuwa nzuri sana, shuhuda zipo nyingi. Kama unatufuatilia kwenye social media zetu, sana sana Instagram, mama ameshaanza kuposti shuhuda, fuatilia utaona. Na ibada ya pili, ibada ya wanawake, japo watu wengi walikuja, na mama alidili na matatizo yaliyoanza tangu tumboni. Unajua kuna mtu anasema mimi ni wa hivi hivi tangu nimezaliwa naona dalili hizi. Sasa una changamoto gani? Unajua uko nayo muda mrefu, hata ukikumbuka hivi unasema hii ninaikumbuka, nilianza nayo. Rudi kwenye ile ibada ya Jumapili, utauona mkono wa Mungu, yale matatizo yote ambayo yalianza tangu tumboni, au mzazi anajua mimi nilimzaa mwanangu nikiwa na changamoto fulani, unahisi hiyo changamoto imepita kwa toto wako. Ni ibada nzuri sana, ninakushauri urudi na ukaweze kusikiliza. Na kabla sijamkaribisha mama aendelee kwenye hichi kipindi chetu, napenda kukuambia kwamba Jumapili hii ya tarehe 5 mwezi wa 11, jamani, kuna ibada nzuri sana na matangazo yamepita kwenye social media zetu. Kutakuwa na ibada ya wafanyakazi na wafanyabiashara na yenye kichwa ambacho kinasema ya kwamba kila wachawi na waganga waliopokea jina langu na kuliharibu wapigwe na radi na washikwe na wazimu. Unajua, unaweza ukasema mimi sijawahi kwenda kwa mganga na sishiriki mambo ya kiganga, lakini unafanya biashara kwenye mtaa fulani au unafanya biashara kwenye mkoa fulani, wewe ushiriki kabisa uganga. Ni kweli kabisa, na mimi nakubaliana na wewe, lakini wafanyabiashara wanaokuzunguka mahali hapo, wao wenyewe wanaamini kwenye ushirikina, na walipoenda kwa waganga wao wafanikiwe, wakapeleka jina la biashara yako au wakapeleka jina lako. Mwingine huko tu kwenye mahusiano au huko shule, mtu anasema anakuona wewe unafanikiwa, kwa hiyo mtu anachukua jina lako analipeleka kwa waganga ili yeye afanikiwe. Ndo kuna ile kuibiana nyota, kuna kuibiana kibali. Sasa unaweza ukashangaa unapita changamoto au unaota ndoto nyingi uelewi. Jamani, ulipelekwa jina lako kwa waganga, ulipelekwa jina lako kwa watu wabaya. Kwa hiyo unapokuja kwenye hii ibada, kama jina lako lilipelekwa au jina la biashara zako kwenye hii ibada, wote watapigwa kwa radi. Lakini sio tu hivyo, hawa waganga watapigwa kwa radi, bali watashikwa na wazimu. Kwa hiyo ninakukaribisha kwenye ibada hii ya Jumapili, usikose. Mwingine anaweza kusema mama, mimi siwezi kuja, nitasikiliza online. Jamani, mvua zinanyesha, mtaandika pale online, jamani Damelebi sijui network sijui huko nini, sisi hatutaweza kufanya. Mimi ninachokushauri, Toka mapema, wahi kabisa kwenye ibada uweze kuhudhuria, ili tujue kuna vitu gani ambavyo majina yetu yalipelekwa au biashara zetu zilipelekwa au maisha yetu yalipelekwa. Mwingine sio kwa waganga, wengine familia zenu kunakuwa na wale wazee wa familia wanachukua majina yenu wanapeleka kwenye madhabahu za kifamilia. Zote hizo ni madhabahu ambazo haziko sahihi. Kwa hiyo kwenye ibada hii ninakukaribisha uweze kufika, tuweze kutoa majina yetu, iwe ni kwa waganga wa kienyeji, iwe ni kwa watu wabaya, iwe ni kwenye madhabahu za kipepo, iwe ni kwenye madhabahu za kifamilia, iwe walizika jina lako kwenye kaburi, ili iwe wafikie jina lako kwenye mashimo, ili ila mtu tu mwingine anasikia jina lako afu analitema mate chini. Una changamoto gani ya nguvu za giza? Wahi Jumapili mapema. Ibada yetu hii itaanza saa 7 kamili. Lakini kabla ya ibada ya saa 7 kamili, mama ametangaza kwamba kutakuwa na session ya 1 to 1 ambao mnajua inaanzaga saa 3 kamili. Yeyote ambao unatamani mtumishi wa Mungu akuwekee mkono au una jambo lako personal unatamani mtumishi wa Mungu aweze kulikabili, fika mapema saa 3 kamili pale. Una changamoto juu ya nini? Juu ya afya, una changamoto juu ya uchumi, una changamoto kwenye kazi, una changamoto ya madeni, unaumwa magonjwa, unatafuta uzao. Ibada hii ya saa 3 kamili ninakukaribisha popote unaponisikia. Inawezekana wewe Mungu alishakuhudumia, mwambie ndugu yako, mlete mzazi wako, mlete rafiki yako. Lakini baada ya hapo mtumishi wa Mungu atapita kwenye session ya maalum. Hii session tangu mtumishi wa Mungu amesema hichi kichwa cha habari nimeanza kufuatilia sana, kwa sababu anasema kila harufu mbaya ya kichawi inayonizuia nisijibiwe maombi yangu 6 iondoke kwa jina la Yesu. Mimi sijui wewe wakati mwaka unaanza au nusu mwaka ule unaanza uliandika maombi 6 juu ya nini, lakini kuna harufu mbaya za kichawi, lakini sio tu nyingine za kichawi. Mwingine mtu hujui hii harufu ulipata wapi. Kwenye kipindi fulani cha usiku wa kubadilisha matokeo, mama alitufundishaga kwa habari mtu unawezekana ukawa na mahusiano ya mtu fulani tu, umetembea naye ghafla umebeba harufu yake. Sasa unanuka harufu gani ambao unajua hii harufu ndio inanifanya mimi nisipate kibali, hii harufu ndio inafanya watu wanikimbie, hii harufu ndio inafanya watu wanikatae, hii harufu ndio inanipa jakameo. Jamani, kwenye ibada hii ambayo itaanza tu baada ya 1 to 1 saa 3 mpaka saa 7, kwa kweli nakushauri ufike. Na kwa nini nakwambia saa 3? Najua inaanza saa 5. Ukifika mapema utaweza kuomba mapema, utajiandaa. Mwingine unasema mimi sina harufu, lakini umekuwa ukikaa katikati ya watu, watu wanakukimbia, wewe hujui kama una harufu mbaya, lakini watu wanasikia harufu mbaya kwao, ndio harufu za kichawi, harufu za waganga wa kienyeji. Mwingine unanuka kama umevunda, mwingine unanuka kama ni vidonda vilivyoharibika, lakini ukijiangalia unajiona sawa. Hizi harufu zinakuwa kwenye ulimwengu wa roho, zinakuwa rohoni. Wewe hauna uwezo wa kusikia harufu ya rohoni, lakini watu wanasikia. Kwenye kikundi cha watu wanakusikia. Ndio mtu ambaye wewe kama unafuata na manzi, kama ni shimo la takataka zilizoharibika. Jamani, njoo tu, hata kama unajua unanukiaga vizuri, hii harufu haiondoki na perfume. Hii harufu inaondoka na harufu ya Mungu ambayo mtumishi wa Mungu ataiachilia siku ya ibada. Ninakushauri uwahi kufika ili wote tuweze kuona mkono wa Bwana. Lakini muda huu naomba nichukue nafasi nimkaribishe Minister Mocky. Mama, karibu sana.
Amen. Asante. Naomba tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya Ijumaa nzuri ambayo umetupa.
Amen.
Asante kwa ajili ya wema na fadhili zako. Nasi tunakushukuru kwa sababu tunajua usiku wa leo utaenda kutuhudumia kwa namna tofauti sana.
Amen. Amen. Amen.
Asante kwa ajili ya watoto wako dunia nzima ambao wote wako tayari kukusikia wewe na kufanya yale ambayo utawaelekeza.
Amen.
Tunakubariki Mungu na tunakushukuru sana.
Amen.
In Jesus mighty name, amen.
Amen.
Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya Ijumaa ambayo ametupa, Ijumaa ya kwanza ya mwezi Novemba.
Amen. Amen.
Nimekuwa nikikwambia hili neno mara nyingi sana kwamba tumechange gear. Unajua ukiwa kwenye gari unaweza ukafikiri bado gia ni ile ile, lakini utakapoona trafiki anakusimamisha kwa speed limit, abiria ndo atakapogundua kumbe kuna kitu hakikuwa kinaenda sawa.
Ile.
Kwa hiyo kwenye huu mwezi wa 11 mambo yamebadilika na hadi aina ya malaika wamebadilika na hata aina ya manifestation haitakuwa ile ile.
Amen. Amen.
Huu mwezi wa 11 ni mwezi wa kutembea kwenye kibali kisichozuilika.
Kisichozuilika. Amen.
Watu watakuja kunielewa zaidi mwakani kwa nini tumeanza sasa hivi.
Amen.
Na mara zote Mungu anapotupa sisi theme, sio tu waga ina affect watu baki, inaanza kwanza na sisi wenyewe.
Wenyewe. Amen.
So far tumeshaanza kuona ambavyo hatupingiki na namna ambavyo Mungu amekuwa anafanya mambo.
Amen.
Kwa hiyo kipekee kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema ambayo ametupa, lakini kipekee kabisa napenda kumshukuru Sana Mungu kwa ajili ya ibada ya wiki iliyopita.
Amen. Amen.
Sisi kwetu kila siku Yesu anaonekana.
Mm.
Sio kitu ambacho you can take for granted.
Mm.
Kuna watu wengine hawaelewi hata uponyaji ni nini. Kuna watu hata hawajui kama Mungu huwa anafungua watu.
Mm. Mm.
Lakini kwetu imekuwa ni event after event after event, anointing after anointing, vitu kufa after kufa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Mungu amekuwa anatupa maelekezo mengi sana, na ambayo kwa sababu anatupa neema ya kuyafuata, then we see him helping us to grow more.
Mm. Amen.
Mfano, niliwaelezea watu on Sunday, nilikuwa na somo zuri sana ile session ya kwanza la kufundisha, na I was so proud of what the Lord gave me, lakini pia Mungu huwa anasikia maombi ya watu.
Mm. Ya kufundisha kabisa mama. Mm. Amen. Mm.
Kwa hiyo nikashangaa sana ule muda ambao tulikuwa nimekuja huku kujiandaa, nasikia emergency cases, nikamuona malaika ambaye najuaga huyu akionekana kuna issue za emergency.
Mm. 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 Mm.
Watu wamenitumia shuhuda nyingi sana, shuhuda za ajabu sana.
Mama, ziko nyingi mno, Mungu amefanya sana.
Sasa kuna shuhuda ambayo nadhani bado sijaipost.
Mm. Mm.
Huyu msichana alikuwa amezaa na mtu, na alivyokuwa amezaa na mtu, anasema baada ya muda wakagombana na baby daddy.
Mm. Mm.
Baby daddy akamfukuza kwenye nyumba. Kwa hiyo akawa ameenda kupanga mtaani.
Mm.
Alipokuwa amepanga mtaani mpaka sasa hivi akawa anadaiwa kodi ya miezi 6.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nilivyosema kuna malaika anayeshughulikia emergency cases, yule dada akafunikwa na nguvu za Mungu akaanza kusali.
Mm. Mm.
Alivyoanza kusali, anasema nikawa namwambia Mungu nisaidie nilipe kodi ya nyuma, halafu niinulie mtu akunilipia kodi ya nini ya mbele.
Mm. Mm.
Unakumbuka siku tuliomba Mungu atumie chochote?
Mm. Mm. Mm.
Na hayo ni maombi ambayo people should understand and do it.
Mm.
Usimpangie nini Mungu kwamba tumia fulani na fulani.
Mungu, amen.
Mwambie tumia chochote, tumia lolote, fanya ambacho wewe unafanyaje unataka kukifanya.
Mm. Mm. Mm.
Basi Melebi anasema baada ya kutoka kwenye ibada usiku akapigiwa simu na baby daddy.
Mm. Mm.
Halo halo, baby daddy anagomba. Akamwambia nimesikia maneno yako mabaya sana unayoyafanya huko mtaani kwenu. Nasikia umekuwa muuni mno, unashinda baa, unafanya. Sasa yule dada akashangaa, mbona mimi hizo tabia sina?
Mm.
Mimi naenda kanisani narudi wapi?
Mm.
Nyumbani.
Mm.
Nimesikia maneno kila mahali. Sasa akataka kumjibu, baadaye malaika akamkumbusha. Unaelewa?
Mm.
Tulisema Mungu atumie chochote, hebu subiri uone anaelekea wapi.
Mm.
Unaona? Basi anasema ghafla akamwambia, mimi sitaki mwanangu akae kwenye shida.
Mhm.
Unanielewa?
Mm.
Sitaki mwanangu akae kwenye shida. Nataka mrudi kwenye ile nyumba niliyowafukuza.
He.
Hey! Mele mdogo wangu.
Ehe. Hiyo nyumba anamfukuza na yeye mwenyewe bibi daddy yupo momo? Ah, nyumba tu.
Baby daddy akai aliwaweka wao, aliwafukuza akawaweka masela wake.
Okay.
Kwa baada ya maombi nafikiri malaika wakapeleka maneno ambayo yangemkuna baby daddy.
Okay. Mm.
Unaona ambavyo tumemwambia Mungu atumie chochote.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo uzushi umemfungulia nini mlango?
Mlango.
Unataka kusemaje? Maana naona unawashwa mdomo.
Nitaka kusema yani mama nilikuwa nawashwa kwa sababu gani mama ukiangalia hapa, hii ndio ibada ya Jumapili. Kwa sababu gani jiulize mtu anakutoa kwenye nyumba yako anaweka masela. Wale masela tuna uhakika gani ya kupeleka majina kwa waganga?
Yes, walipeleka.
Mtu anakutoaje wewe na mtoto?
Kuna vitu walifanya, yes, basi.
Mimi ndo nikamana nimeshikwa na cha kusema.
Umeshikwa na cha Basi unaona anakwambia nikashangaa.
Asante. Mm.
Akasema hebu nipe hizi siku mbili nikukarabatie tena hiyo nyumba.
He?
Sitaki kuona mnatangatanga na mwanangu. Anasema mama, nilinyamaza nikamwambia tu sawa.
Alikaa zake kimya.
Alipokata ile simu ndo alijua mimi ni nani.
Eh.
Nilishangilia. Nikasema kwa hiyo automatically nimetoka kwenye nyumba ya kupanga narudi kwenye nyumba ambayo sio ya nini ya kupanga.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anasema hili lililobakia la Mungu kunisaidia kulipa madeni ni jambo nini dogo mno.
Dogo mno. Mm.
Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa sana. Mwingine akawa amenitumia ujumbe, sijui kama nimepost. Unajua shuhuda ni nyingi sana.
Mm, mm.
Alikuwa ana visa.
Mm.
Ana visa interview the next morning.
Mm. Mm.
Na alikuwa anajua kabisa ile anakosa.
Mm.
Amefika pale hawajamuuliza maswali, hawajamwambia chochote, wamempa hiyo visa.
Amen. Mm.
Sasa kubwa kuliko.
Mhm.
Natamani ingekuwa shuhuda hapo nikusomee karibu. Dada alifanya makosa.
Mhm.
Makosa ambayo hapa kwetu waga yanatokea mara nyingi sana na ushaelewa.
Sana. Nishaelewa.
Basi huyu dada aliolewa na mwanaume.
Mhm.
Alivyoolewa na mwanaume akawa amelala na huyo mwanaume, akalala na mwanaume mwingine siku zinazokaribiana na ana harusi.
Mm. Mm. Na ana na harusi. Mhm.
Kwa hiyo alipopata mimba akamwambia huyu baba, mtoto ni nini? Ni wa kwako.
Wa.
Na yeye alikuwa anahisi ni wa kwake. Kwa sababu gani? Kwa sababu amelala na wanaume wawili siku leo na kesho yake.
Okay. Kwa kaisi mtoto anani wa baba naye muoa.
Wa baba huyu anayemuoa.
Ehe.
Unaona? Na yeye lazima aseme ni wa huyu kwa sababu anasingiziaji wa mtu mwingine asemuoa.
Mhm.
Wasichana, hebu acheni uhuni.
Itakuwa ilikuwa bahati mbaya, baba alikuwa anamuaga.
Anamuaga.
Anamuaga ex.
Yaani Mbelebi alikuwa anamwaga nani?
Unajua mama, kuna
Kwa hiyo kwenye kuagana ndo mnaenda kunjunjana huko au?
ile unakupa na boyfriend wako, mnapendana, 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 mnapendana.
Ehe, alafu ehe.
Ghafla mnagombana. Ukishagombana unampata mtu mwingine.
Ehe.
Mtu mwingine unampata, mnakaa kidogo, anataka akakuoe.
Katika hiyo story nataka nitegemee lipi?
Sasa ndo nisikiliza, anataka kuokoa.
Ehe.
Ghafla huyu anaenda kupeleka mali. Akati ashapeleka mali, huyu ex kumbe ilikuwa tu vurumai zile za kawaida, anakuwa anarudi.
Ehe.
Oh, mimi niko ya mimi siwezi tena.
Mhm.
Lakini unajikuta lile pendo lipo.
Kwa hiyo na lile pendo kama wewe likitokea na yule kaka, manake mtaenda kuagana.
Sijasema mimi nakutolea mfano. Ah, mimi siendi kuagana naye. Ndio yani naona mama kesi hizo zimekuwa nyingi.
Ehe, waache hayo mambo.
Sasa mtu anakuwa bado anakuwa ana kizungumkuti.
Na hii tabia ya kumbebea mtu mimba, mnanisumbua, mnataka kujiua. Unajua leo kwa sababu gani? Mama baby daddy hanitaki. Mama, kwa nini unataka wewe baby daddy?
Ila mama mabibi daddy wana tabia mbaya kabla hawajaitwa mabibi daddy.
Tuachane, yes, tuachane na hilo. Unajua ndio mshahara wa dhambi ni nini?
Mauti.
Mauti. Ninawasaidia kwa sababu mimi ni mama, lakini tabia kuendekeza ngono, tabia kuendekeza kubeba mimba zisizokuwa na mpangilio maalumu, unawaletea watoto shida.
Amen.
Sio kwamba Yesu atakutupa nje, lakini ajili alikikoma, alijuta. Emu wasichana waache,
Ila mama wakaka nao utakuwa nizalie kwanza.
hainisumbui. Kwa hiyo nao naamini hiyo sauti ya nyoka au?
Sasa hapo kuamini ndio makosa, lakini nakuelezea saa ingine.
Unanielewa? Ni sawa, lakini wewe ni mtu mzima, umekaa kwenye darasa langu hadi leo uelewi au?
Sasa si ndio
Au unafikiri ninachosema mimi cha kishamba, wewe unajua zaidi?
unasema ukweli, yani sasa ndio in case imetokea.
Sasa in case imetokea, lakini usiniletee ujinga tena, narudia.
Okay. Okay.
Usiniletee ujinga. Umetoka hapa, umepeleka bolibo lako, umepewa mimba, unataka kujua uende wapi? Ndio maana some of the texts I don't even answer.
Afe tu.
Ulienda mwenyewe, be responsible. Unataka umuue mtoto kwa kukosea kitu gani? Unanielewa? Ulivyoenda kucheza ule mchezo lazima ukubaliane na matokeo yanayokuja. Ya baby daddy kukubali au ya kugundua baby daddy kaoa.
Au kukata. Hatari.
Au ya kugundua wewe ulikuwa part time tu ana mwanamke wake. Unanielewa? Kwa hiyo unapojiingiza kwenye dhambi kubali matokeo.
Amen. Sasa ndio maana pale mwingine mama anapogundua hivyo anaamua sasa huyu mtoto nitaenda naye wapi?
Ah.
Ngoja labda nimtoe.
Basi mtoto atatoka na kizazi chako. Kwa sababu yeye mwenyewe wakati tunamleta alikuwa alipanga kuja.
Hapana, ndo changamoto.
Sasa ndio changamoto, lakini ndio tujitunze. Kwa sababu kuna vitu vingine unaweza kuviepuka, unanielewa?
Amen, amen.
Kama utamkaribia nani Mungu. Haya, umelala na mwanaume, ukilala na jini.
Amen. Tena sasa hivi wasio binadamu ni wengi.
Ni wengi kuliko binadamu. That's what people don't understand. Unazaa mtoto ana changamoto kwa sababu ulilala naye sio mtu. Hakupendi kwa sababu ulilala naye sio mtu. Wewe una evidence gani yule ni mtu? Kesho Yesu angekuja akutake mbele, wewe usingejua yule mtu
Namjua kabisa kazaliwa pale kaishi pale, kumbe mwenzangu natoka na ufalme wa mbinguni, wewe ningekuwa tajiri.
sio mtu. Mbele. Unachowaza ni pesa tu. Huyo Yesu mwenyewe alikuwa na hela alipokuwa anakuja, ulimuona alikuwa anaonga.
Sasa si ndio hivyo uzuri Yesu alikuwa yani nimesemea.
Lakini that's it. Kwa hiyo people should be careful.
Yes, mama.
Hata wanawake, mwanaume unaenda kutafuta mwanamke anakuwa kama Jezebeli.
Amen.
Jezebeli was not a human being. Sasa people should stop hivyo vitu wanavyofanya.
Amen.
Basi ndio nilikuwa nakusimulia huo ushuhuda wa dada Mungu alivyomsaidia. Unaona basi. Sasa bakawa mume wake anamwambia kila siku, mimi mbona mtoto sifanani naye? Kumbe yule baba akashasikia maneno kama ile story nyingine kwamba huyu kuna mechi alicheza na alisikia maneno kwa nani? Kwa ex wa yule dada. That man started sending text, nataka unipe mwanangu. Yule haelewi, mimi na watoto hawa na huyu mama, mwanao gani?
Watatu.
Oh, nirudishie mwanangu hapo nyumbani kuna mtoto sio wako, ni mwanangu.
Hivi baba alikuwa hapo anataka kumvunjia mwenzie ndoa yake.
Anataka mtoto wake. Kwa sababu na yeye alilala naye na anajua hizi siku tulilala.
Yesu ana watoto wake naye huko alikotoka.
Sasa mimi sijui habari za ex. Mimi nakueleza story ambayo msichana alifanyaje, aliniandikia. Anamtumia message baba mwenye nyumba, anamwambia nipe mwanangu. Ikabidi baba amuulize mke wake.
Mwanao yupi?
Mwana wewe, mbona sielewi kuna mwanaume ananitumia nini message? Anasema kwamba nimpe nini mwanae.
Mwanae.
Mimi kwani huyu mtoto umezaa na nani? Akaambia mume wangu, wewe uone mtoto kafanana naye. Sasa unajua dada, shetani anapoanza kuleta maneno, anamwambia una uhakika yule mtoto wa kwanza ni mweupe. Hiyo story niliopewa. Watoto wote wawili ni wa brown. Yule baba sio mweupe na yule mama sio mweupe.
Sio.
Lakini kwenye ukoo kuna ndugu nini weupe.
Weupe.
Mfano kama kwetu kuna Muchu, unaelewa, ni mweupe. Kwa hiyo unajua kabisa ikija mbegu nyeupe amechukua huko, au upande wa mwanaume wako kuna baba alikuwa na rangi, yes.
Amechukua huku, baba alikuwa na rangi.
Ndio nikajiuliza Muchu kachukua weupe wa nani? Ndio nimekumbuka ni baba, bibi, ndugu wa upande ule kule, upande wa baba.
Bibi kule, wa upande kule.
Basi yule akamwambia mimi naangalia hadi pua za watoto zimetofautiana. Unaona? Au huyu mtoto ulilala na huyu kijana, dada anakataa, dada anakataa, dada kunitumia mimi message.
Mama anachanganyikiwa.
Mama anachanganyikiwa kwa sababu ukweli ni kwamba hata mimi mtoto sijui wa nani.
Lakini mimi nilipoona kwamba nimeolewa na huyu baba amempokea mtoto, mimi nikajua lazima ni wa kwake, kwa sababu nilifanya 1 2 3 4 5.
Eh.
Mimi sikujibu zile message kabisa, kwa sababu pia sikuziona.
Mm.
Unajua kuna times message zina pile up, kwa hiyo ninaomba, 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 ninamwambia Mungu kila aliyetuma message, kila aliyetuma ujumbe kutana naye, ndio maana watu wanajibiwa.
Mm. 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 Naye.
Kwa saa nyingine nakuja kuona message after wiki 2 au wiki 1, ndio namna mtu ameniandikia chini, mama nilikutumia ujumbe, mama Mungu amenijibu, mama hivi.
Mm. Mm.
Sasa yule msichana akaona hapa hana la kufanya, ngoja akazane kuja wapi ibadani.
Mm. Mm.
Kakazana kuja ibadani, mwanaume akamwambia mimi naona tufike nini mwisho,
Mm. Twende tukahakikishe.
twende tukahakikishe tukapime nini DNA.
Mm. Jamani.
Unaona yule dada kuchanganyikiwa, kwa sababu ikabidi atafute picha X aanze kufananisha viungo.
Mm.
Anasema mama lile pua kama la bwanangu wa zamani. Wewe unaona kwa mfano kama baba yake tuseme alivyofanana vitu na mwanae.
Eh.
Sasa unashangaa mtoto sikio lile kama la ex.
Mm.
Unaangalia nyusi zile kama za ex, lakini pale pale viungo vya mmeo unaviona.
Mm. Unakuwa sasa uelewi.
Uelewi. Alafu worst enough ex mweupe.
Saa ingine shetani anakuwa anakufanya tu, yani kama uone pua limefanana yule, macho yako yote anaweza akachezeshwa.
Alichanganyikiwa, alidata. Unaona basi. Akasema nikaja ibadani, nikamwambia Mungu, hili jambo akisema aende kwenye DNA, ikiwa sio anasema mumewe anampenda, tena anamwambia mke wangu, mimi najua hili jambo hukulifanya kwa kutaka, utakuwa ulipitiwa.
Mm. Je, ikiwa sio wake?
Bora mwanaume angekuwa mkorofi, mnanisikia mbele?
Au saa ingine anasema neno anakutega, yani
Anaelezea. Kuna yule mwingine alikuwa anamtega mkewe, si unamjua yule akiwa anataka kufanya dhambi, anamkumbusha yule mke wake, mtoto sio wa kwangu, mtoto sio.
eh. Eh. Mm.
Huyu anasema my husband is so genuine.
Mm.
Yaani kiasi ambacho nashindwa mama, Mungu anisaidie, nashindwa. Sasa mimi nikawa nabaki nasoma ile message nashangaa.
Mm.
Akasema nikawa najiuliza, au huyu mtoto ni wa kwake? Basi nakuja kwenye maombi, Mungu ananiambia nimekusaidia tayari, sielewi.
Mm.
Mungu anasema amenisaidia, amenisaidiaje?
Nini? Mm.
Titi for tat ndugu yangu anasema amemaliza.
DNA hapa.
Kwani ameenda kupima?
Eh.
Au haja? Yaani Mungu kafanya bonga la kitu dada. Jumatatu amemaliza ibada, mwanaume akamwambia basi jiandae, Jumanne tunaenda kwenye nini?
DNA.
Kwenye DNA. Melebi mdogo wangu. Usiku yule dada wameenda kupaki watoto kwetu, kupaki kulalisha kulaza watoto.
Mm.
Baada hapo ako na mume wake. Unaona? Ghafla mume wake akaanza kulia.
Mm.
Unaona analia analia. Akamuuliza unalia nini usiku huu?
Mm.
Unaona? Yeye mwenyewe akawa afanye nini haelewi, lakini anasema kabla ya usiku kufika nyumbani akiwa kazini, Mungu alimwambia arudie ile ibada kwa sababu kuna kitu anataka akifunue.
Mm. Mm.
Unaona basi mwanaume analia analia. Baadaye akamwambia, akawasha taa yule dada, akamwambia mbona unalia mno? Na yule dada hakuwa na wasiwasi mbele ya mume wake.
Mm.
Akamwambia kuna jambo mimi nataka nikueleze linaniuma.
Ehe.
Unaona?
Jambo gani?
Nimeona hapa mambo baadaye asije akaja kuwa nini makubwa.
Mm.
Kwa hiyo nimeona nikuelezee, unielezee kuna nini. Akamwambia mimi kabla sijakuoa mwezi mmoja kabla, unakumbuka nilisafiri? Ndio, nililala na sekretari wangu. Unaona yule dada kushtuka kutaka kupaniki. Akakumbuka tulimwambia Mungu atumie jambo nini lolote.
Lolote.
Ulilala na sekretari wako? Mke wangu hichi kitu kinaniuma, kulikuwa na baridi sana, mimi nikashindwa kulala mwenyewe, walisafiri.
Walisafiri.
Na huyo mwanaume nimekwambia anasema ni mwanaume mwema sana, kabla hajamuoa wana watoto hawa watatu.
Eh. Sana. Eh. Watatu. Mm.
Akasema yule sekretari wangu baadaye akaja akaniambia amebeba nini mimba.
Eh.
Mimi nikaogopa kukwambia kwa sababu siku za ndoa zimefanyaje?
Zime.
Zimekaribia. Yule dada ni kujitia analia. Akamwambia au ndio maana unafikiri mimi nilifanya kama ulivyofanya wewe?
Eh.
Kwamba mimi huyu mtoto ni yule bwana? Si nilikwambia mimi yule mwanaume nilala naye siku nyingi, sio siku ambayo nilala nani na wewe.
Mm.
Akasema ndio maana nimekuambia kwa sababu mimi nilikuwa najikaza tu kukwambia twende kwenye DNA. Mwenyewe najua kabisa mtoto wa kwangu. Tena nimemchunguza mpaka vidole vya kwangu. Nimemchunguza mpaka muundo wa sehemu zake za asili kama za kwangu. Akamuuliza, kwa hiyo huyo mtoto yuko wapi?
Mm.
Mtoto wa seke. Yule dada anasema mpaka muda ule alikuwa anamwambia Yesu asante. Sasa analia, mume wake anafikia analia uchungu.
Kumbe analia Mungu kamsaidia.
Analia Mungu amemsaidia. Anasema Mungu umeniondolea hii aibu.
Mm.
Unaona? Akamwambia mtoto yuko wapi? Akasema yule dada aliacha kazi akaenda Shinyanga. Akamwambia sasa kwa nini tusitafute mtoto wetu?
Mm.
Ile sidamu yule baba kupiga kilio zaidi.
Eh! Unachukua na mwanetu.
Mke wangu unachukua na mtoto.
Eh.
Akamwambia mimi sina nini tatizo, yule mimi ni damu yangu, siwezi kuacha mtoto nje.
Tatizo.
Unaona wewe, kumbe anakazania hilo. Unaona ambavyo Mungu anafanya mambo.
Mm.
Inawezekana hata wangeenda kupima DNA ili toto ni la kwake, Mungu tu kwa leo.
Sasa naomba nikueleze, ndio maana hawajaenda.
Eh.
Kwa sababu inawezekana kukatokea nini tatizo.
Mm.
Lakini Mungu alitaka amuoneshe ule mwanaume ya kwamba huyu mkeo hana shida.
Mm. Mm.
Unaelewa maana kumtumikia Mungu? Ndio maana kuna vitu Mungu anafanya, kuna vitu vingine zinaitwa shuhuda za nini?
Mm. Mm.
Za siri. You can't even say.
Mm. Mm.
Inawezekana wangeenda kweli DNA sasa isingekuwa sawa dada.
Mm. Kwa hiyo Mungu mm.
Kwa hiyo Mungu akafunua jambo jingine. Unaona? Basi huyo msichana akanambia, mama, tumepanga hii mwisho wa mwezi tukipata mshahara, mimi mume wangu na watoto wangu watatu tunaenda kumchukua ndugu yao.
Tunaenda kuchukua mtoto
Tena mimi na watoto watatu wote wa kiume, huyu wa kike.
huyo wa kike. Wao umepata dada.
Unaelewa? Nikamuuliza huwa mnawasiliana? Akasema huwa hatuwasiliani, hata matumizi mimi situmi. Nilishamwambia dada mimi nimeoa, mawasiliano na wewe sitafanya nini, sitaweza, lakini roho mimi inafanya nini, inaniuma.
Inaniuma. Mm.
Akamwambia mume wangu kesho asubuhi kwanza nipe 200,000
Nimtumie huyo dada.
nimtumie huyo dada. Nampigia simu mimi mwenyewe, namtumia hela mimi mwenyewe. Unaona ambavyo Mungu anaweza kufanya mambo kwa namna tofauti sana.
Mm. Mm.
Akamwambia sisi tumetafuta mtoto wa kike hawa hatujapata, tumepata watoto wa nini?
Mm.
Wa kiume. Maanake Mungu ameleta mtoto.
Mm.
Mwanaume kulia, mwanaume kuamka asubuhi kuvimba, mwanaume kulia, anakwambia mama, mume wangu hajui kunyamaza. Ananipigia simu kwa ofisini analia, na ni bosi mkubwa tu.
Anajua mke wake kabalika au mke wake atakuwa amenuna.
Anamwambia asante.
Ah. Eh.
Akamwambia unakumbuka uliniomba jambo? Unakumbuka uliniomba? Akanambia mama, nilimuomba mume wangu aninunulie TV aniwekee kichumbani.
Ndo kamnunulia sasa.
Anamwambia sasa hii nafikiri leo utakuwa TV ishaingia huko nyumbani.
Haki ya Mungu.
Umeona, kapiga simu kwa yule dada, ushuhuda ni mrefu mno.
Mm. Mm.
Kapiga simu kwa yule dada, akamwambia yule dada kwamba akamwambia yule dada kwamba mimi ni mama fulani, nimeambiwa kwamba mume wangu amezaa na wewe.
Mm. Na wewe
Mimi sijazaa na mume wako. Akamwambia usiogope, mimi nimekupigia kwa sababu tunataka kwanza kumlea mtoto wetu na tutakuja huko kumuona.
wetu.
Yule dada kulia, maisha yamenishinda, mtoto mkija msishangae kakonda.
Mm.
Mtoto alikuwa anasoma shule, nimeshindwa kumlipia, yuko wapi? Nyumbani.
Nyumbani.
Akaambia kwanza kula 200,000.
Mm. Uwe na amani.
Katuma, uwe na amani kwanza.
Amen.
Katoka pale kamtumia nini? Kamtumia mume. Anasema yeye yule dada, yeye ni mwanamke aliyekuwa na roho mbaya sana.
Mm. Mm.
Lakini kwa kuiona stara Mungu aliyompa, akasema mama, nilijiapiza.
Mm. Mm. Mm.
Mama, nilijiapiza sita mtendee mtoto ubaya, kwa sababu ya huyu mtoto mimi ndio yangu imekaa na amani.
Amen. Mm. Mm.
Sasa hayo ndio mambo Mungu aliyofanya kwa kufuata nini? Maelekezo.
Mm. Amen. Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Watu wanafikiri wana matatizo, kumbe wenzao wana matatizo.
Hawana matatizo, mambo ni mengi mno.
Mm. Mm.
Watu waliotendewa mengine hata kuposta tufanye nini hatuwezi.
Mm. Mm.
Mwingine alikuwa na deni, nafikiri umewaeleza mwanzoni.
Mm.
Mwingine alikuwa anadaiwa tena ofisini, ameambiwa ikifika mpaka kesho si saa ngapi unachukuliwa polisi, ofisini wamemuongezea siku za kulipa.
Mm. Mm. Mm.
Mambo ni mengi sana yanayomhitaji Mungu. Kwa hiyo people should understand ya kwamba tunapotangaza ibada tunamaanisha.
Mm. Mm.
Sasa ili tangazo tulikuwa tusiliseme, lakini Jumapili ibada ya pili nilitangaza kutakuwa na meza ya Bwana.
Mm. Mm.
Mungu amesema hivi, Jumapili anataka kuua watu
Mm. Mm. Watu wabaya
na kufanya watu washikwe na wazimu.
na wazee. Mm.
Mnaelewa ninachosema?
Mm.
Jumapili inayofuata ya nyumba kwa nyumba ndo anataka kudili na kafara.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikiwa naomba, Roho Mtakatifu akaniambia Jumapili hii watu waliofanya ujinga kwenye maisha yako ndio sababu ya ile title.
Mm. Mm.
Ndio maana imeenda so straight.
Mm. Mm.
Jina ni identity.
Mm. Amen.
Sisi tumepewa jina lipitalo majina nini?
Majina yote.
Hilo jina ndio linalotupa kibali. Kwa hiyo mtu akicheza na jina lako amecheza na maisha yako.
Mm. Mm. Amen. Amen.
Mtu akicheza na harufu yako amecheza na maisha yako. Kwa hiyo hii Jumapili hii ni Jumapili ya kupiga na kumaliza watu wabaya.
Mm. Amen. Amen. Amen.
Unaelewa ninachosema?
Mm.
Ni kudili na matatizo yaliyo ndani na nje ya mwili wako.
Mm.
Jumapili inayofuata ndio tutadili na meza ya nani? Ya Bwana.
Ya Bwana.
Kwa sababu pia amenieleza staili tofauti.
Mm.
Jumapili hiyo inayokuja hadi walioko nyumbani watashiriki meza ya Bwana.
Mm. Amen.
Itaombewa hapa. Itaenda wapi?
Mm. Nyumbani.
Nyumbani.
Mm.
Kwa Jumapili ya nyumba kwa nyumba, beba maandazi, beba biskuti, beba keki, tengeneza bonga mkeki, njoo nayo, muda wa kunyanyua.
Mm. Mm. Mm.
Ukirudi nyumbani unalipeleka hilo keki. Wengine safirisheni vipande.
Ubeba maandazi yako yamekaa kwenye Mfuko vizuri.
Vizuri, masafi, unaelewa? Kwa sababu kuna jambo linaendelea kwenye huu mwezi. Tunaposema kibali kisichozuilika, nitaelezea hapa. People should understand, asiyezuiliwa ni Mungu peke yake.
Amen.
Wanadamu wote tuna restrictions. Lakini when a human is carrying God, there is no way that human anazuiliwa mahali.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nitasema hilo, kwa nimewapa tangazo mapema ya kwamba unapokuja Jumapili, ni nani kwenye ukoo anatakiwa aende?
Amen.
Ni mganga gani anatakiwa aende? Ni mzee yupi anatakiwa aende? Ni nani anayetakiwa aende? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wanakufanyia ubaya, wao unafikiri ni wema. Sisi mpaka juzi hapa kuna watu ambao tulikuwa tuamini wanatusema vibaya. Huduma ina miaka 3. Umeshare nao maisha yako, lakini ndio masnitch wa kwanza, ndio wanaoharibu huduma wa kwanza. Tulipoanza hii kamata kamata, tulipoanza chinja chinja, na wenyewe wamechinjwa.
Amen.
Sasa ni muhimu sana tangazo linapotoka au Mungu anaposema kitu, uwe na uhakika anamaanisha. Imagine wewe ulikuwa na emergency case na Jumapili ukuwepo.
Amen.
Usiende na title njoo nyumbani mwa Bwana. Leo hii ni mwezi, ni Ijumaa ya kwanza ya mwezi ya November. And November says ni mwezi wa kutembea kwa kibali kisichofanyeje?
Kisichozuilika.
Kisichozuilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitaongea vizuri sana kuhusu mambo ya jina mwishoni. Nina habari za mkesha. Tumeomba 90%. Wewe umesikia zile habari.
Amen.
Zile habari ni za moto sana.
Amen.
Wasichana. Mwakani mna maua yenu.
Amen.
So unakumbuka ile habari ilivyokuwa nzito? Kuna habari ya Hana. Kilio cha nani? Cha Hana.
Cha Hana.
Kwa hiyo stay tuned and listen. Lakini sasa hivi nataka tupite kwenye neno.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kibali kisichozuilika ni kibali cha aina gani? Nitaelezea kwa kifupi kwa sababu hizi content zitatusaidia mbeleni. Kibali kisichozuilika maanake ni kibali kisichopingwa na mtu, hakipingwi na mazingira, wala hakipingwi na Mungu mwenyewe, na hakipingwi na shetani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hakipingwi na mtu, hakipingwi na nini? Mazingira. Hakipingwi na Mungu mwenyewe. Mungu anakupa kitu asichoweza kukipinga. Bwana Yesu asifiwe. Na hakipingwi na shetani.
Amen. Amen.
Sasa watu wengi sana wanaposikia habari ya kibali kisichozuilika, maana yake ni kwamba wewe una gate pass ya kupita mahali popote muda wowote kwa namna yoyote.
Yoyote.
Wewe tena mwenzetu, tukiingia na wewe airport, kwa sababu wewe una passport ambayo imegongwa unstoppable. Kwa hiyo manake hautazuiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Tena hata kukaguliwa kwako hakutakuwa kama sisi tuliokaa kwenye foleni. Unajua kuna wale polisi wanakagua kwa usongo, yani wakikuangalia wewe wanakukagua kwa usongo.
Yaani kama vile umefanya tukio.
Ehe. Unakumbuka kipindi kile tunaenda China walivyokustopisha pale kwa sababu ulikuwa mdogo?
Yaani mama nilijua lazima utatolea huo mfano.
Hapo mimi nikajua umesahau. Kwa hiyo wewe Melebi, kumbe unaweza kukumbuka mifano ya maana kwenye moyo wako na hutaki kuisema. Ila kwa nini wewe ulichomekea vile jeans lakini?
Afu hakunistopisha kwa sababu ya kuchomekea jinsi. Wangapi wanapita wamechomekea jinsi?
Mele walikuangalia wakaogopa wewe ni mtoto mdogo.
Waliniona ni mtoto mdogo naenda wapi au
Unaenda wapi au una bwana kule au hutaki kurudi, lakini walikuangalia wakapata mashaka kwa sababu kibali chako kilikuwa kinaweza kuzuilika.
Mama naomba uniache.
Afu mimi nilikuwa nishapita.
Mama sitaki, sitaki, sitaki. Yule polisi tu alinielewa pale, umeona alikuwa ananiuliza.
Mele.
Mama nakueleza kabisa, kimama walipita kibao pale mpaka masasa tulikopo na yule sijui yule msanii yule nakwambia amevaa tena full track.
Lakini mdogo wangu ni kweli kabisa amevaa full track, lakini Mele, kwa nini ulichomekea?
Mimi nilichomekea naenda nje. Sasa kwa nini sichomekee mimi mwenyewe Sister Du? Sister Du nimeacha sasa hivi. Watu wasifikiri nilikuwa hivi.
Sasa saa nyingine kumbe sister Du unaweza ukafanya uzuiliwe njiani.
Mama sio mama, Sister Du wangapi wanapita, wanavaa mpaka vipanti.
Itakuwa wewe walikuona labda na kwa sababu kashepu kapo.
Mama yule polisi alinielewa, aliniona mimi naenda wapi, kama ninahitaji pesa anaweza kunipa.
Mele leo unaongea. Melebi, unaongea hayo maneno leo.
Mama ndio maana aliniuliza hizo hela nyingi za nani, nikamwambia za dadangu yule pale, si ndio alivyokuwa. Kwa nini siseme ukweli?
Melebi, wale walikuwa na mashaka na wewe.
Nini? Mama mashaka gani? Nimebeba madawa kulevya? Nimebeba stola?
Sio madawa. Mimi sijasema madawa. Kuna aina ya wasichana kipindi kile walikuwa wanaonekana wakienda kule China, aidha wamepata madanga au wanaenda kujiuza.
Kwa mimi naonekana nimepata dawa.
Ndio nataka nielezee walikuwa kwenye kategori gani.
Mama sitaki. Sitaki maneno yako.
Ama walikuwa wewe umesahau mpaka kuna rafiki yetu mmoja ambaye sisi tulikuwa tunajua mlokole.
Sasa unaona yeye alikuwa anapitaje na vile viot panti?
Alikuwa vivai huku dawa. Wewe umesahau alikuwa anavaa mipesi minene. Lakini kule kwenye mipicha ndio kumbe ila yule dada kweli alikuwa anajiuza dada.
Mama jamani, watu ni biashara zao. Umeona sasa? Kwa sababu mwenyewe aliniona nimepita pale linywele mpaka huku.
Sasa yeye ndo akawa elewe kwa nini unataka kuanza kufanya hivyo vitendo pale airport.
Mama yule polisi alikuwa ananiangalia muda mrefu mpaka akaniambia hivi, huo ni usalama, usimchekee.
Kukuangalia kweli alikuangalia.
Nikasema sasa mimi naona ananiangalia tu peke yangu.
Alikuwa angalia tangu tuko kwenye foleni.
Ananiangalia, ananiangalia, ananiangalia.
Mimi nafikiri alikuwa na mashaka.
Mama hakuwa na mashaka.
Ila mimi ulijibana, hivi ulikuwa una hema kweli?
Kwa nini siema wakati sikuwa ni mavazi yangu? Wewe ulikuwa unanionea wivu kwamba mimi naonekana bonga la sister du.
Mele mbona mwenyewe nilikuwa nimepiga tight kali. Wewe umesema mwenyewe nilikuwa nimepiga tight kali.
Mbona hujasimamishwa?
Lakini mimi nilivaa nguo ndefu, yani shati ya juu ilikuwa ni ndefu.
Sasa mimi nivaje nguo mama na nilinde wakati kuna crop top?
Basi sawa. Kwa hiyo alikuwa amewaza au mawazo mawili. Either unadanga kule au unafuata bwana.
Mama yule kaka alikuwa anataka kunisaidia kimaisha.
Lakini unakumbuka Mele anataka kusaidia kinini?
Kimaisha. Kwamba baby girl, una haja ya kutafuta hela kwa nguvu.
Mele ukienda jela unaja kufanya nini?
Ningeenda jela mama nifanye nini? Kutafuta pesa kwa nguvu.
Kwamba anaweza kukupa hizo pesa.
Njoo nyumbani nikulee. Nikamwambia hapana, nina hela zangu nyingi.
Basi unaona sasa pale ule ndio mfano. Lakini wengine wanapita tu, wewe unashangaa ikifika zamu yako umezuiliwa upite kwa sababu kuna sababu.
Upite.
Unanielewa? Tunamshukuru Mungu lile jambo nao liliisha salama. Ila utakuwa ulielewa kwa sababu baada ya pale ulichomolea.
Niliuoga wangu tu yule kaka mama, yule askari yule. Sasa hivi ningekuwa mke wa askari. Alikuwa anaenda na mimi jamani.
Kwa hiyo Melebi wewe ndio unajiita gusa unase au?
Mama umesahau mpaka pale dirishani yule hataki kusogea, anasogelea vipi? Uko sawa? Mama sogi sana, mimi nilikuwa Melebi tetemesha jiji.
Pale si baada ya Melebi wewe.
Achana na mimi umesahau tu. Nilikuwa hot cake.
Mele alikuona, unajua nikwambie kitu kilichokusaidia siku ile.
Haya ndio maana Mungu Ushaanza mama.
Aliona no Mele aliona innocence yako baada ya kuanza kumjibu.
Yaani alafu okay.
Kwa akagundua tu hili ni body kinanda, lakini huku usoni wewe ni mtoto ambaye ni decent na wala huna mambo ya wanaume.
Tena sikuwa peke yangu, nikamwambia niko na dada.
Lakini aliona si vile ulikuwa unataka kuanza kulia.
Sasa sielewi kaniangalia, kaniangalia. Mara ananiuliza, hata dirishani sijafika.
Mele. Pia kumbuka ile ndio ilikuwa safari ya kwanza kwenda nje ya nchi.
Au nilikuwa natetemeka.
Ulikuwa unatetemeka ndiyo, lakini sio tu hivyo, zile nguo zilimshtua ulizokuwa umejibana, lakini pia Mungu alikufanyaje?
Haya mama. We mama, lazima uhakikishe kwamba zile nguo hazikuwa sawa ili watu tunaojibana tujisikie vibaya.
Alikustiri.
Jamani tunaojibana tuendelee.
Melebi.
Msichana lazima ujibane kidogo.
Ujibane ili uoneshe nini? Unataka tuhamie hiyo topic au?
Mama turudi kwenye somo ile kibali kisichozuilika.
Turudi kwenye somo, tuendelee na somo. Haya.
Okay.
Unaona sasa, kwa sababu hiyo, kwa hiyo unakuta kuna mtu ambaye akiingia mahali fulani anakuwa restricted.
Amen.
Mtu anaweza wenzake wote wakapata, yeye akafanya nini? Akakosa. It has happened to a lot of people. Na mtu anakuwa haelewi. Sasa tunapoongelea kibali kisichozuilika, maanake wanaweza wakajaribu kukubana, lakini mwisho wa siku ukatoboa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maanake tunaposema kisichozuilika haina maana things will go easy all the time.
Amen.
Lakini ina maana mwisho wa siku you are a winner.
Amen.
Unanielewa? Mwisho wa siku wewe ndio utakayepata. Mwisho wa siku wewe ndio utakayefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Sasa unakuwaje na kibali kisichozuilika? Kitu cha kwanza, ongeza muda wa kufanya ibada. Asiyezuilika ni Mungu peke yake. Nimetoka kusema hiyo sentence. Asiyezuilika ni yeye na enzi yake. Manake if you want to be untouchable, unstoppable, unrestricted, manake kila sehemu wewe haui nini restricted. Ongeza muda wa kufanya ibada. Ninapomaanisha muda wa kufanya ibada, sio muda wa kuja kutoana mashetani. Unanielewa? Sio muda wa kuja kuomba. Muda wa kumfanyia Mungu nini? Ibada. Neno Mungu linasema Samueli akakuwa akimhudumia Mungu na wanadamu. There's a way you service God and you service humans. Ni vitu viwili nini tofauti. Mtu alitengenezwa na Mungu kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Unanielewa? Sasa kama unataka kuona una kibali kisichozuilika, ongeza ibada.
Amen.
Watu wanaweza kukuona wewe chizi. Watu wanaweza kukuona unajifanya unampenda sana huyo Mungu. Wanaweza kukufanya mbona akusaidii lolote. Ninajua ninachokwambia. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee mstari alafu nitakurudia. Nisomee Isaya 26 mstari wa 3.
Amen. Neno la Mungu linasema hivi, utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini.
Utafanya nini?
Utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtu ambaye moyo wake ameweka kwa Mungu. Huyu ni mtu ambaye amemchagua nani? Mungu. Huyu ni mtu ambaye ameamua kukaa na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea. Mungu anapoona huna tegemeo jingine, tegemeo lako ni yeye, lazima akulinda.
Amen.
Ukiwa unajua atakulinda.
Amen.
Ukiwa haujui atakulinda.
Amen.
Anakulinda nini? Kinyume na heartbreak.
Amen.
Unaelewa ninachosema? Anakulinda ni kinyume na kukataliwa. Anakulinda nini? Kinyume na uchawi. Kwa hiyo sehemu yoyote ambayo anajua huyu mwanangu akipita hapa hatakuwa na kibali, utapita kabisa. Alafu utashangaa wenzao wote waliopita wamenyimwa.
Alafu utasema kwa sababu ya unyimivu ndio maana Mungu alinikatalia nisifanye nini, nisipite.
Mm.
Atamlinda kinyume na kila wanaume wasioeleweka. Na kila interview ambazo utazifanya hautapata hiyo kazi.
Mm.
Kwa hiyo mwishoni utakuja utasema, hey, yani kumbe pale ilikuwa lazima utoe rushwa ya ngono.
Mm.
Ndio maana Mungu alifanyaje?
Mm.
Alinizuia.
Mm.
Kwa hiyo mtu akimfanyia Mungu ibada, mtu akiamua kumpenda Mungu, Mungu huwa ana tabia kumlinda huyo mtu.
Amen.
Nitaelezea manake hiyo ibada ni nini.
Mm.
Alafu anasema kwa kuwa anafanya nini? Anakutumaini.
Mm.
Nisomee Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 26 mstari wa 5.
Amen. Neno la Mungu linasema hivi, akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria, aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu, na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha.
Ukisoma histori kuanzia mwanzo, huyu ni mtu ambaye alirithi kitu kutoka kwa baba yake.
Mm.
Baadaye akafanya mambo yaliyokuwa adili mbele za Mungu.
Mm.
Neno la Mungu linasema kwenye mstari wa 5, akajitia nia.
Mm. Nia. Mm.
Huyu ni mtu aliyefanya nini? Maamuzi.
Muzi. Mm.
Kuna tofauti ya kuambiwa na mimi mfanyie Mungu ibada, na tofauti ya wewe kujitia nia kwamba nitamfanyia Mungu nini? Ibada.
Ibada. Mm.
Haijalishi amenipa nitafanya, hajanipa nitafanya, anaonekana ananipenda nitafanya, anaonekana hanipendi nitafanya.
Mm. Mm. Mm.
Kuna watu akitingishwa kidogo ana kazi ya kuniambia mama, mimi naona Mungu anipendi, mimi naona Mungu anijali, kwa nini una hayo maneno?
Mm. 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 Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watoto wako wewe uliwapa kila kitu alipokuwa akitaka.
Mm.
Hakuna muda ambao uliwasubirisha, hakuna muda ambao uliwafundisha, hakuna muda ambao mimi mwenyewe namnyimaga mwanangu vitu na namuona analia na namkumbatia namwambia tulia hapa, tulia maki, sikupi, sikupi, no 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 mami please, no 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 no.
Mm. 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 Mm.
Lakini sio kwamba simpendi. There's a character I'm teaching him.
Mm.
There's a character I have to build inside of him.
Mm.
Huyu neno la Mungu linasema utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini.
Mm. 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 Mm.
Unajuaje anakutumaini? Akajitia nia amtafute Mungu.
Mm. Mm. Amen.
Unapotuambia unamtegemea Mungu, hatutaona kwenye mdomo, tutaona kwenye matendo yako, tutaona kwenye karakta zako.
Mm. Mm. Mm.
Anasema katika siku za nani? Za Zekaria, aliyekuwa anafahamu katika maono ya nani?
Mm.
Ya Mungu.
Ya Mungu.
Alafu anasemaje hapo chini?
Na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha.
Mungu alifanya nini? Kuna saa ambayo Mungu atakuletea vitu.
Mm.
Kuna saa weka nia.
Mm.
Weka nia nitamwabudu Mungu.
Amen.
Weka nia nitampenda. Weka nia nitamshukuru hata akiwa mabaya yote.
Amen.
Nitamwambia Yesu nini?
Amen.
Asante.
Asante. Mm. Mm.
Tumebakisha miezi miwili, ulitegemea kuolewa, hujaolewa. Huu ndo muda wa manunguniko au muda wa shukrani za hayo?
Mm. Mm.
Unataka kibali kisichozuilika, Mungu ajifunue kwako.
Mm.
Fanya ibada.
Amen.
Mwambie unavyompenda. Mwambie umeninyima vyote, umenipa uhai.
Mm.
Kwangu mimi hii ni ishara ya kwamba sitadoda bado.
Mm.
Bado sitaishia nini njiani.
Mm. Njiani.
Nitauona mkono wako, nitaona fadhili zako.
Mm.
Bado wewe ni Mungu kwangu.
Mm.
Jitie nia. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Ngoja niwaambie watu kitu kimoja.
Amen.
Kuna watu ambao wanafikiri kwa sababu tunatoa sana mashetani au uchawi sana unapigwa au watu wanapona sana ni kwa sababu tuko busy kutafuta hivyo vitu.
Mm. Mm.
No.
Mm. Mm. Amen.
Alisema Baba Mwakasege, you want to see God, love him.
Mm. Mm. Mm.
Let him know wewe na yeye mna mambo yenu pembeni.
Mm.
Uhusiano wangu na mimi na Mungu dada na wakoko na Mungu hujajengwa kwenye ibada na wewe unajua.
Mm.
Yaani hatujakaa hapa wiki nzima tunasali rekeke, oyoyo, kekeke, Mungu Jumapili piga, huwa, chinja. We don't.
Mm.
Tunakaza kumwambia Mungu hii wiki nzima tunakupenda wewe. Yeye ndo anakuja kuleta.
Mm.
Anachotaka kufanyaje? Kukileta. Ndio maana unaona matokeo ni nini? Ni makubwa. Lakini ukiwaambia watu wanasema mama muongo.
Mm.
Mama kafunga siku 40, mama kafunga siku 21.
Mm.
Lakini unataka kuwa na kibali kisichozuilika. Sisi hapa tuna kesi, kila mtu anajua.
Mm. Tuna mabalaa.
Tuna mabalaa ambayo angekuwa nayo mtu mwingine sikazi hata huduma angekuwa amefanyaje? Ameacha. Lakini umetuona tunatingishika.
Mm. Mm.
Kwa sababu tumemfanyia Mungu ibada.
Tunamwamini Mungu. Amen.
Hatutazuilika mahali.
Amen.
Adui zetu wanakuja wanabao down wenyewe.
Mm.
Hizo kesi tunashinda moja baada ya nyingine.
Mm.
Tunawapangua mpaka sisi wenyewe sasa hivi tumechoka kuwapangua.
Mm.
Lakini ni kwa sababu tunamfanyia Mungu nini? Ibada. When was the last time umemwambia Mungu unampenda bila sababu?
Mm. Mm.
Hata likija wazo, ngoja nikwambie kitu kimoja, Mungu jinsi alivyo.
Mm.
Unaweza ukaenda meza ya Mungu, Mungu nakupenda na kuabudu, asante kwa kunitunza, asante kwa kunilea, mkumbushe yale mema. Mungu akaanza kukwambia habari anayokuja.
Mm.
Akaanza kukwambia, Melebi, unajua yule mwanaume atakununulia gari, unajua yule mwanaume atakusimamia sana kwenye huduma yako. Ukiona Mungu anasema hivyo, usibao kwenye hayo maneno anayokuambia, anakujaribu.
Mm. Mm.
Unaona anachosema? Anafanya nini?
Mm.
Anakujaribu aupime moyo wako ulienda kufuata nini. Kwa sababu mtu mwingine anaenda kumdanganya Mungu.
Mm.
Mungu nakupenda, kumbe nataka kodi. Yaani anamwambia vile akiwa na intention nini nyingine. Mimi naongelea ibada ambayo ni purity.
Mm.
Ibada ambayo haina neno nyuma jingine zaidi ya hilo uliloenda nalo. Ukimsikia anakwambia, mwambie mimi leo sijaja kuuliza habari zangu.
Mm.
Nimekuja kukwambia namna ninavyofanya nini, ninavyokushukuru na kumwambia kwamba nimeziona baraka zako na kuweka nyimbo za ibada ambazo zinampa yeye nafasi.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kitu cha msingi sana cha kwanza.
Amen.
Usifikiri kibali kisichozuilika kina miujiza. Abudu Bwana, mfanyie Bwana ibada, mpe Mungu muda mwingi wa kumuelezea mema aliyoyafanya kuliko manunguniko ulionayo.
Amen. Amen.
Unajua watu wengine watoto wanakutumia message dada, mpaka unamwona huyu mtoto anaona mimi ni mjinga, unaamua umwache.
Mm. Mm. Mm.
Na kutumia message zangu haunijibu, unaniumiza, anafoka.
Mm.
Wewe mimi ungekuwa mimi ungejibu message 5000.
Acha tu mama.
Unakumbuka juzi ulinisimulia hapo ulikuwa umeonana na mtu, huyo mtu akaona icon yako hapa ina message ngapi? Zilikuwa message ngapi?
1,000 na kitu akashangaa.
Na sio za magrupu, za kawaida.
Zile ni za kawaida tu. Una message hizo zote?
Sasa mimi huku nazo ngapi?
Acha tu. Au saa ingine mtu anakujibu, nataka kitu fulani, yaani utafikiri hicho kitu.
Kwa nini unipi? Wewe unafikiri mimi sitaki?
Chukua basi.
Yaani acheni lawama wanangu. Acheni kuona kama sisi hatuko kwa ajili ya kuwasaidia. Usimpe mtumishi hard time.
Mm.
Ungejua behind the scenes zilivyo ngumu, usingefanya hicho unachokifanya. Kibali kisichozuilika, mpende huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Actually siku hizi hata hizo message zimepungua. Tuseme zimeisha, lakini zimefanya nini?
Mm.
Zimepungua.
Zimepungua.
People are so encouraging.
Mm.
Wanakutumia message za kukutia nini moyo, watakwambia Mungu akutunze, tunakuombea na wewe.
Mm. Mm.
Hebu neno la Mungu mpaka lenyewe linasema wapendeni wale wanaolipa gharama kwa ajili yenu.
Mm.
Usifikiri utumishi ni mwepesi.
Mm.
Sio mwepesi. Ndio maana hata mtumishi, kuna babangu mwingine huwa anasema hata ukimwona mtu ana watu hawa, mheshimu.
Wawili.
Wewe watu wawili unao.
Mm. Una ndugu yangu.
Yaani wanadamu sio wepesi. Jiangalie mwenyewe ulivyo mkaksi. Kukaa na wewe unafikiri kazi rahisi?
Kashi.
Kukuelewesha huyu Mungu mpaka sasa hivi unamuelewa, unafikiri kazi rahisi? Sasa maelfu ambayo Mungu ametupa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mfanyie sana Mungu nini? Ibada. Kuwa na moments nyingi za kukaa na Mungu na kumuelezea uzuri wake kuliko kumuelezea matatizo ulionayo.
Mm.
Nitende na hivi vitu katika hizi wiki zote nne. Kitu cha pili.
Mm.
Kitu cha pili. Oh, naona nilikuwa nataka niruke. Ongeza kufuata maelekezo ya Roho Mtakatifu.
Mm.
Na ongeza uhusiano wako na malaika.
Mm. Mm.
Malaika ndo anaopasua magogo.
Mm.
Malaika ndo anaoondoa life barriers mwanangu.
Mm.
Roho Mtakatifu ndo anawapa maagizo nani? Malaika.
Like, mm.
Unataka kupita kwenye kibali kisichozuilika, malaika ndo habari ya mjini.
Mm.
Ndio maana unaona tuko hapa tunafanyaje? Tunawatumia wao.
Mm.
Wale ni beings ambao ni spiritual beings, lakini pia wanaweza kutokea mpaka kwenye human form.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wale ndo waga wanazuia mpaka mauti.
Amen. Mm.
Wale ndo ambao wanazuia mpaka aibu. Kwa hiyo unataka kuona aibu zako zinaondolewa ghafla ghafla, waliotegemea utadondoka wanashangaa udondoki.
Mm. Mm.
Ongeza kufata maelekezo. Roho Mtakatifu anakuelekeza nini kifanye.
Mm. Mm.
Anakuelekeza uende wapi, nenda. Anakuelekeza unatakiwa uwe wapi, kaa hapo. Usijiulize maswali mengi, itawezekanaje, itakuwaje. Fanya anachofanyaje, anachokuelekeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaheshimu sana utii kuliko hata sadaka.
Amen.
Naomba nisomee Samueli wa kwanza 15 mstari wa 22 hadi 23.
Samueli wa kwanza 15.
Mstari wa 22 mpaka 23.
Okay. Neno la Mungu linasema, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana?
Anauliza.
Mm-hmm. Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu.
Ndio maana sipendi wale watu ambao wanasema nimetoa sadaka zangu. Ulitii kwenye hiyo sadaka?
Mm.
Ulifuata maelekezo kwenye hiyo sadaka?
Mm.
Mungu anasema kutii ni bora kuliko nini?
Mm. Dhabihu.
Kutii ni bora kuliko nini?
Dhabihu.
Sasa acha kuleta drama ya kwamba nimetoa sadaka zangu Mungu uliyempa uliambiwa umpe.
Mm. Mm.
Ulipopeleka uliambiwa upeleke. Mama sisikii maelekezo.
Mm.
Rudi kwenye ibada za nyuma, nimeelekeza namna ya kusikia nini maelekezo.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Mm.
Alafu anasemaje?
Na kusikia kuliko mafuta ya beberu, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi.
Unaona Mungu anavyoona kuasi.
Mm.
Mtu asiyetii kwake Mungu anahesabu ni nini?
Uchawi.
Uchawi.
Mm.
Kwa hiyo mtu usipomtii Mungu anakuingiza kwenye grupu la nani? La wachawi.
Mm. Anasema hivi, Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme.
Naye Manake you are restricted.
Mm.
Hauwezi kwenda kwenye destiny yako. Manake kibali kinazuiliwa njiani kwa sababu umekataa nini?
Mm. Mm.
Neno lake.
Neno la Bwana. Mm. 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 Amen.
Sasa unajua hivi ni vitu vidogo vidogo ambavyo ukiwaambia watu wanabishana sana.
Mm.
Mtu anakwambia kabisa katika hili jambo usifanye hili, nafanya. Fine, fanya. Lakini kwa sababu umekataa neno, Mungu anakukataa.
Mm. Mm. Mm.
Alafu utakuja kwenye ibada ya mitego, uko pale pale. Ibada sijui ya vinywa vimefanyeje, uko pale pale.
Mm.
Mashetani ya vyakula, uko pale pale. Lewiathan, aliyekukataa sio Lewiathan, ni Mungu.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mchezo mzima unaanza kwenye nini?
Amen.
Kwenye kumpenda Mungu na kutii neno lake.
Mm. Mm.
Mungu anakwambia kabisa achana na huyo mwanaume, hutaki.
Mm.
We, niachane na ule utamu. Utamu gani ndugu yangu? Mungu anakwambia achana na ukimwi.
Mm.
Mungu anakwambia achana na kaswende.
Mm.
Unanielewa?
Mm.
Anakwambia achana na huyu mtu atakufa, utaachwa mjane. Ila wewe huoni.
Mm.
Mungu anapoona anakupa neno ufanye, wewe ni muasi.
Mm.
Muasi ni yule anayejua anachotakiwa kukifanya afa afanye nini?
Akifanya.
Wewe ni mchawi mbele za Mungu.
Mm.
Manake wachawi wote wanaanziaga kwenye nini? Uasi.
Mm.
Neno la Mungu nasema usimpitishe mtoto kwenye moto, mchawi anafanyaje?
Mm.
Anampitisha.
Anampitisha. Mm.
Usimuonee mtu wivu, yeye anafanyaje? Anamuonea wivu.
Anamuonea wivu.
Manake nini?
Mchawi.
Mchawi. Sasa watu wengi kwenye huu mwezi utakapoambiwa neno, tii hilo neno. Utakapoambiwa toa sadaka yako, toa hiyo sadaka, kwa sababu malaika wanaangalia neno ili walitimize.
Amen.
Maelekezo gani unapewa briefly? Unajuaje ni maelekezo? Kwa kusikia neno.
Mm.
Unajuaje ni maelekezo? Msukumo ule ndani haufanye nini? Hauondoki.
Mm.
Unazidi na kuzidi na kuzidi. Unajuaje ni maelekezo? You even have dreams. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Unajuaje ni maelekezo? Unasikia maneno ambayo yanakurudia mara kwa mara.
Kwa mara. Mm.
Unaambiwa kabisa toa hiyo nguo mpe mhitaji, toa hiyo nguo mpe, unasema ah, huyu itakuwa sauti yangu. Unakaa baada ya masaa matatu, uko katikati ya Kariakoo, sehemu ambayo hujaiwaza hiyo nini, hiyo nguo, ile sauti inarudi. That is God talking to you.
Amen.
Unapokataa wewe ni muasi, na waasi wote watachomwa nini? Moto.
Mm.
Waasi wote wako kwenye kundi la nini? La wachawi. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Lakini utawazuia malaika kufanya kazi na nani? Na wewe.
Mm.
Katika hii wiki ya kwanza, hivi ndio vitu viwili ambavyo nataka niviongee.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Huku wiki ijayo tutaongelea mambo mengine ya kuongeza hamu na kiu yako ya kwenda mbali.
Mm.
Nitaelezea. Nilikuwa nataka nielewe kile Mtakatifu ananiambia niishie hapo.
Mm.
Halafu pia kuongeza utoaji wako. Hivi vitu vyote viwili ni vya msingi sana.
Mm. Mm.
Kitu ambacho nataka niseme sasa hivi ni kuhusiana na kibali kisichozuilika kwa sababu ya maombi ya machozi.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Roho Mtakatifu ametupa neema ya kuwa na ibada ya kilio cha Hana?
Amen. Mm.
Tutakuwa na hizi ibada kila mwaka. Kila mwaka tutakuwa na programu inaitwa Kwenda Shilo.
Mm. Mm.
Every year tutakuwa na hiyo program ya kwenda wapi?
Mm. Mm.
Shilo, ehe.
Shilo. Mhm.
Ambao Mungu atatupa neema tukimaliza zile camping sites zetu na zile sehemu ambazo Mungu ametupa neema, tutakuwa tunaelekea huko.
Mm. Amen.
Tunakaa 3 days, tunakaa 2 days.
Mm. Amen.
Unaporudi mjini, mjini kushaharibika.
Amen. Amen. Amen.
Unanielewa? Kwa hiyo unayeomba endelea kufanya nini?
Mm. Cool.
Kutuombea.
Mm.
Kuna mambo makubwa sana ambayo Mungu amejiandaa kutufanyia mwakani.
Mm.
Sasa unapokuwa ni mtu wa machozi sana mbele za Mungu, unajua kikawaida, siku moja tulikuwa ninaongea na mwanangu na wewe ulikuwepo hapa.
Mm. Mm.
Nikamwambia sasa kwa nini yule msichana unajua umpendi bado uko naye?
Mm.
Alijibu nini? Machozi mama.
Machozi mama, wanalia. Wasichana mnalia lakini.
Yaani akishalia, mama mimi nashindwa kumwambia ukweli kwamba sifanye nini, simtaki.
Mm. Mm. Simtaki. Mm.
Manake machozi yana weaken moyo wa mtu.
Mm.
Na mtu amefanana na nani?
Na Mungu.
Manake machozi yana weaken moyo wa Mungu.
Mm.
Kuna namna Mungu akiona machozi ya nyamazi wanangu.
Mm. Amen.
Kuna namna Mungu akiona machozi hawezi.
Mm.
Labda ayafuatilie wewe umlilie yeye.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye huu mwezi tarehe 25, Bwana Yesu asifiwe, tutakuwa na ibada inaitwa kilio cha nani?
Mm. Mm. Mm.
Cha Hana.
Chana.
Hatuji kulia kwa sababu tumechoka kunyamaza.
Mm.
Tunakuja kumlilia Mungu.
Mm.
Itakuwa ni ibada ya kuomba milele.
Mm.
Itakuwa ni ibada ya kuomboleza.
Amen.
Itakuwa ni ibada ya kujibiwa. Matendo haya Kutakuwa na instant miracles like nobody's business.
Amen. Matatu. Mm. Mm.
Kutakuwa na simu kuita katikati ya ibada, simu haitazimwa siku hiyo.
Mm.
Unanielewa mwanangu?
Mm.
Kutakuwa na shamra shamra za kwenye ulimwengu wa roho za ajabu.
Mm.
Wewe unaelewa ambavyo Mungu ametoa maelekezo mengine ya kutisha.
Mm.
Ndio maana ibada haiwezi kwenda nini? Live.
Live.
Sio kila kitu unakiweka live.
Mm.
Sasa wewe ambaye uko mbali usijisikie nini vibaya.
Vibaya.
Hii siku tulikuwa tunaomboleza, na wewe omboleza kwa nini? Kwa imani.
Mm.
Unanielewa? Unaweza kuja fanya nini? Njoo.
Mm.
This one I cannot go against God.
Mm.
Nimeona watu wengi wanasema sisi tulio mbali itakuwaje?
Mm.
Mungu anajua.
Amen.
It will take a long time kuja kupost, na siwezi kuahidi kwa sababu pia inawezekana isifanyeje, isipostiwe.
Si postiwe. Mm.
Lakini ni ibada ambayo itashangaza watu.
Mm. Na kama itapostiwa kuna vipande vitatolewa.
Vitatolewa vipande vingi sana.
Mm.
Litaachwa neno na maombi ya kawaida na watu wataenda nyumbani.
Mm.
Lakini humo katikati nina maelekezo. We unajua mdogo wangu.
Mm. Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mafuta yatakuwemo humo.
Mm.
Mchanga utakuwemo humo.
Mm.
Mablanketi, maanake naona wasisahau vikoi vyao.
Mm. Watu wasisahau mablanketi yao, vikoi, vitenge.
Unanielewa?
Mm.
Umefiwa, beba cheti cha mazishi.
Mm.
Huna mzazi, beba death certificate.
Mm.
Unanielewa?
Mm.
Waliwahi kukusema vibaya, tutaprint message.
Mm.
Unawajua marafiki zako wabaya, tutaprint.
Mm.
Utakaa na vitu vyako chini.
Mm. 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 Mm.
Bwana asifiwe. Sio kwenye kiti, sio kwenye hata. Wapi nimesema?
Chini.
Tunaweka maombolezo msibani, umekuona vitu wewe?
Mm-mm.
Unaelewa kwa nini nasema ibada haiwezi kwenda live? Kwa sababu watu watakapotazama sio wote watakaoelewa.
Mm. Mm.
Tutakaa chini na hivyo vitu.
Mm. Tutamlilia Bwana.
Makaratasi yetu ya maombi yatajaa machozi.
Mm.
Sisi hatuna mtu mwingine.
Mm.
Sisi hatuna wanadamu nini wengine.
Mm.
Kilio cha Hana kilikuwa ni kilio ambacho kilijaa nadhiri.
Mm. Mm.
Alimwambia Mungu, kama utanifanyia jambo hili, nitakufanyia hivi.
Mm. Amen.
Kilio cha Hana ni kilio ambacho huyu dada alikuwa anapewa sadaka double portion.
Mm.
Sadaka ambayo Roho Mtakatifu atakwambia ibebe double.
Mm.
Tutafanya sawa sawa na neno.
Amen.
Anasema alipokuwa akielekea Shilo, alikuwa anapewa nini?
Mm.
Sadaka mara mbili, kwa sababu alikuwa hana mtoto.
Mm.
Mtu asiye na mtoto ni mtu gani?
Mm.
Asiye na mazao. Mtu asiye na mtoto ni mtu gani?
Mm.
Ni mtu ambaye hazai chochote. Huu ni mwezi wa kuzaa.
Mm. Mm.
Walikuwa wanaenda Shilo kumfanyia Mungu nini? Ibada. Lakini huyu dada alikuwa na uchungu moyoni.
Mm.
Alikuwa na maumivu moyoni. Kwenye mwezi wa kibali kisichozuilika, Hana alipewa muujiza mmoja ulionyamazisha miujiza ya watu wote.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Hii siku tunakuja kupambania jambo hili ambalo likibumuka hilo jambo.
Amen. Moja. Mm.
Unaona mimi kama ambavyo nakwambiaga wewe ni muujiza wangu mmoja.
Mm. Mama.
Katika miujiza yote ambayo Mungu haikunifanyia.
Aha.
Yaani wewe ulikuwa ni muujiza wangu huu.
Wa kwanza.
Sio wa kwanza, mmoja ambao ulinyamazisha kelele nyingi sana za wanadamu.
Mm. Moja. Amen.
Watu walikuja wakanikimbia, walikuja wakanikataa, wengine walikuja wakaniletea tu pesa zao wakifikiri nitawapenda kwa sababu wewe mwenyewe ulikuwa huna hata 10.
Mm. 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 Mm.
Unaelewa?
Mm.
Upo tu, mimi mwenyewe nipo tu, hatueleweki, tukabebana hivyo hivyo tulivyokuwa.
Mm. Mm.
Mungu akufanyie jambo moja kwenye hii siku litatetemesha.
Mm.
Afu hilo jambo usiliombe. Wewe unakuja kulia na matatizo yako, mwache Mungu afanye show.
Mm.
Mungu alimwambia ukinipa mtoto huyu wa kiume nitakupa mtumishi.
Mm. Mm.
Utamwambia Mungu kwenye hili jambo moja utakalonipa mimi nitakupa unachotaka. Niambie sasa hivi hapa unataka nini?
Mm. Mm.
Umepungukiwa kwenye nini?
Amen. Amen. Amen.
Unaelewa ninachosema? Hii yote ni pati ya kibali kisichofanyeje?
Amen. Mm.
Kisichozuilika.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni maombi ya mwanamke asiye na kitu cha kuonesha mikononi mwake. Hana alikuwa hana kitu.
Mm.
Kuna watu wananitumia mimi message, mama sina hela, mama sina kazi, mama sina mwanaume, nina miaka 42, hata wakunitongoza hakuna.
Mm. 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 Mm.
Wewe huna kitu, hii ndio ibada yako, beba tenge lako mapema.
Mm.
Uko pale ibadani. Viti vyote vitakunjwa.
Mm. Amen.
Tutamlilia nani? Bwana.
Bwana, amen.
Kama ulifikiri umewahi kulia, hujawahi kulia wewe.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutamwambia Bwana.
Amen.
Baada ya pale neno la Mungu linasema Eli akamjibu akamwambia, enenda kwa amani.
Mm.
Hayo ndiyo maneno ya mwisho. I hope nitakuwa na hizo nguvu.
Utakuwa hapo na utajitahidi, utatuambia pale ili kwa amani tuende nayo.
Na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomuomba.
Amen. Mm.
Hii ni Shilo yetu ya kwanza 2023.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanamke na msichana unayenisikiliza, kataa kufarijika.
Mm. Amen.
Uliyeko online ambaye huna uwezo wa kuja, wala usisononeke.
Mm.
Nimekwambia usifanye nini? Hiyo siku ifanye iwe siku yako ya msiba.
Usisononeke.
Maelezo yote si ndio ninayatoa, na nitatoa maelezo zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Utaangalia sadaka yangu, nataka nitoe 10,000.
Mm.
Huyu dada alipewa double portion kwa sababu alikuwa hana nini, hana kitu.
Mm. Mm.
Ile double portion hakupewa kwa upendo. Hii sadaka hauitoi kwa upendo, unamuonesha Mungu ambapo wewe uko kwenye kaburi.
Mm. Mm. Mm.
Unaelewa ninachosema?
Mm.
Unamuonesha Mungu ambavyo wewe huna kitu. Kwa sababu Penina alipewa sawa sawa na idadi ya watoto wake.
Mm.
Huyu anapewa double portion ili atulie moyo.
Mm.
Hii ni sadaka ambayo moyo wako umeshindwa kufanya nini?
Mm.
Kutulia. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa umepanga kutoa 10,000, weka 20,000 yako.
Amen.
Jiandae nini mapema.
Mm.
Mwambie Roho Mtakatifu double portion yangu mimi ni ipi?
Mm.
Hakuna mtu atakaye kuja mikono nini mitupu, hata shilingi 50 asiwepo. Huna kitu basi beba nguo yako, beba mbili, unanielewa? Kuna sadaka za wahitaji.
Mm. Mm.
Unaelewa ninachosema? Kwenye hii siku ni maombi ya mwanamke ambaye anapendwa lakini haoni faida ya kupendwa.
Amen. Mm.
Categories.
Mm.
Mwingine ameolewa lakini ni single mother ndani ya ndoa.
Mm.
Haoni sababu yoyote, haoni kufanikiwa kokote. Kwa nini kibali chako kinazuiliwa? Kwa sababu kuna kilio hujakitoa.
Mm.
Watu wengi ni masista du sana.
Mm.
Watu wengi wanafikia atafanya tu Father Lord, Father Lord. Father Lord, wewe huna kazi.
Mm.
Father Lord, wewe huna hela, huoni aibu?
Mm. Mm.
Wewe unaliliaga wapi? Victor huwa anatuza tunachezeaga.
Wapi?
Mimi nikuulize, wewe unaliliaga wapi?
Mm.
Lakini hii siku Penina alikuwa na watoto 10.
Mm.
Hana alizaa mtoto huyu.
Mmoja.
Ni siku ya kuzaa kitu cha ubora, excellency in giving birth.
Amen. Amen. Amen.
Unajua dada, watu wanaweza wakawa na ibada 5 kwa wiki.
Mm.
Wanaweza wakawa na ibada 7 kwa wiki. Sisi tuna ibada hii.
Moja.
Lakini angalia mbutuo.
Mm.
Hiyo ndio uzao wa excellency.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maombi ya kuzaa kitakachosikika katikati ya kila vurugu.
Mm.
Watu wanafanya vurugu. Penina alikuwa anamcheka. Penina ikifika siku ya kwenda Shilo anamuonesha show.
Mm.
Anamwambia toka kule, tuma watoto wako, usinitumie wanangu. Kama unapenda kutuma sizawa kwako. Kwa nini unapenda kutuma watoto wangu?
Mm. Mm.
Lakini Samueli anapozaliwa, he was the accurate prophet.
Mm.
Alinyamazisha vurugu nini? Zote.
Zote. Mm.
Unataka kibali kisichozuiliwa, njoo tulie mbele za Bwana.
Mm. Amen.
Una uchungu rohoni, acha kulilia watu.
Mm.
Njoo tuomboleze mbele za nani?
Amen. Za Bwana.
Za Bwana.
Mm.
Mama, mi naona mambo yangu yanaenda, kuna jambo lisiloenda unalohitaji kumwambia Bwana. Mi mwenyewe nina langu.
Mm. Amen. Mm.
Wewe mwenyewe una lako.
Mm, no mama.
Yaani hiyo siku yenyewe sielewi nifunge lemba mama huko kichwani au nisuke rasta.
Mm. Mm. Yaani hata sielewi. Mm.
Maana sitaki chochote kinizuie, unanielewa?
Mm.
Yaani sielewi tena natokaje.
Mm. Mm.
Sielewi nije nimejifunga kanga mbili pale juu kwa sababu kazi itakuwa ni hii.
Mm. Moja.
Neno maombi, neno maombi kulia.
Mm.
Neno maombi kulia. Sasa unajisifiaga hujui kulia, njoo.
Mm.
Una kitu ambacho unaona hichi kingekuwepo kingenisaidia.
Mm.
Umepoteza wazazi, beba.
Mm.
Sikwambii ubebe emotions, beba vitu vya kuja kumwambia Mungu maneno.
Mm. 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 Mm.
Ninachosema si ni sahihi Meleni?
Amen, mama. Amen.
Ndio maelekezo ambayo Mungu amefanya nini?
Ametupa.
Ametupa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Ukibeba, beba double portion ya sadaka yako, afu iandae nadhiri kwenye moyo wako.
Mm. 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 Wako.
Utakaa na vitu vyako chini.
Mm.
Utakaa kwenye position ya kuomba. Sitaki kuona wale walalaji.
Mm.
Mtu anakuja anainama tu, au mwingine anainama kimya. Sitaki. Hii sio ibada ya kunyamaza nini?
Kimya.
Hii ni ibada ya maombolezo. Huyu dada alilia mpaka aliambiwa amelewa.
Mm.
Wewe Mele, hapa juzi kati kuna mtu tulimuona sehemu analia mpaka ukahisi anaumwa. Kumbe ana shida.
Mm. Mm.
Unalia mpaka uelewe, lakini unalia mbele za nani?
Za Bwana.
Za Bwana. Machozi wewe yanakusanywa, nitakuelezea siku ile, yanajazwa kwenye chupa.
Mm.
Ile chupa inapelekwa mbele za Mungu.
Mm. Mm.
Mungu anaangalia chozi la nani? Ile chozi la Mele.
Mm.
We, lazima akurudie. Kibali kisichozuilika
Mm. Mm.
ni kibali ambacho unaenda mbele za Mungu. Itakuwa ni siku ya kumfanyia Mungu ibada. Na hii siku kuna watu ambao wamekuwa wanalalamika hawajajazwa Roho Mtakatifu.
Mm. Mm.
Wataombewa ujazo kabla ya maombi.
Amen. Amen.
Ili muda tunapoanza kuomba asiwepo asiyenena kwa nini?
Mm.
Kwa lugha.
Kwa lugha. Mm.
Au asiyeomba kwa uchungu. Unajua kuna saa watu wote najua inawezekana wale inawatokea. Unajua dada, unaomba unaenda kwa lugha unahisi roho aelezee vizuri.
Mm.
Yekekeke sikia Yesu.
Mm.
Yule kaka.
Mm.
Roho Mtakatifu anakurudisha, unasema tulia Roho, nataka nimwambie Mungu maneno yangu ya mdomoni. Lakini uelewi kwa sababu yeye anajua anachokisema.
Mm.
Kwa hii ni siku ambayo make sure you be there. Hiyo itakuwa ni tarehe 20 ngapi?
Mm.
Tarehe 25.
Mm. Mm.
Tarehe 26 itakuwa ni ibada maalum ya wanawake.
Mm.
Naomba niseme mapema sana. Tutakapomaliza tarehe 25 usifikiri umemaliza.
Mm.
Watu wana tabia akishalia uvimbe ukaondoka anakimbia.
Mm.
Unayejiandaa kuja Jumamosi, jiandae kuja lini? Jumapili.
Jumapili.
Hiyo weekend tutakuwa busy sana kuanzia Ijumaa. Tutakuwa busy Ijumaa kwenye usiku wa kubadilisha nini?
Matokeo.
Matokeo. Tutakuwa busy Jumamosi kuanzia saa 8 mchana. Tena saa 8 mchana ndio muda ambao mimi nasimama. Fika asubuhi uanze kulia mwenyewe kwanza. Kuna aina ya vitu vingine uhitaji watu wafanyeje? Wasikie. Tarehe 26 asubuhi tuna special program ambayo sitaisema leo. Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 26 mchana itakuwa ni Jumapili ya mwisho wa mwezi wa ngapi? Wa 11. Nadhani niko sahihi. Ambayo huwa inakuwa ni ibada ya wanawake, ambayo title yake inasema upako wa kibali kisichozuilika. Tutaombeana siku hiyo nini? Upako, tarehe 26. Kwa hiyo tarehe 26 session ya kwanza nitakuwa na session maalum kabisa na wamama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nitawaeleza kitu ambacho Mungu anafanya nini, anataka kukifanya. Kwa hiyo nitakapoendelea kusema nitaendelea kukwambia. Hakikisha haukosi.
Amen.
Nina maelekezo Mungu amenipa ya kuwapaka watu aina fulani mafuta. Neno la Mungu linasema kwa kupakwa mafuta nira zilifanyeje?
Zilivunjika.
Zilivunjika. Jumapili asubuhi nina special program kwa ajili ya wanawake asubuhi kuanzia saa 3. Kwa hiyo make sure you are showing up. Ile yote ni program ya Shilo mpaka Jumapili nini asubuhi. Mpaka natamani Mungu anipe kibali. Kwa mara ya kwanza watu wachache wapate nafasi ya kukesha hapa usiku.
Tutamwomba Mungu tu atupe kibali kama ulivyosema.
Hebu walie watu wanavyotaka. Baada ya mimi kuondoka watu wakae mpaka saa 8 usiku. Wabebe nguo waoge waingie badani asubuhi. Walale kwenye uwepo wa Bwana. Unanielewa Melody? Hilo sasa ni tamanio langu.
La kwako, hatujajua Mungu anasemaje.
Hatujajua Mungu anasemaje. Bwana Yesu asifiwe. Lakini natamani familia zetu hii siku zitoke. Natamani wasichana waliokwama hii siku watoke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ibada ya Novemba ya wasichana ni emergency cases only. Unakumbuka nimekwambia jana nilikuwa nimekaa kwenye uwepo wa Bwana, ule muda ambao unaongea na Bwana wako. Mimi nilikuwa nasali Melody.
Ushaanza. Mimi mwenyewe nilikuwa nasali na bwana wangu.
Mele hujasali jana.
Mama nimesali tena, usiseme Roho Mtakatifu akaja kukuchapa hapa.
Aka.
Kweli. Mama bwanangu nimeongea naye na kusali nimesali.
Nikakwambia nimepata nafasi. Si nimekwambia nimepata nafasi kubwa sana jana na Mungu. Mungu ambariki yule mzee Nkonoki jamani nyumbani. Kwa sababu nilikuwa naomba mle mle chumbani.
Basi nikaamini nilikuwa napunguza sauti mpaka najibana na mto. Alio, nika mto.
Kwenye mto. Mimi nilikuwa mle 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 ndani kwangu.
Nilikuwa nahisi baba atasema wewe nalala.
Ehe. Sasa mimi alikuwa anaamka tu ananiangalia nafikiri alilewa. Sasa leo ndo nitakipata pata. Manake maneno yake si unayajua. Ehe, lakini tarehe 10 na hii ibada ya nyumba kwa nyumba ndo tuna meza ya Bwana. Asubuhi kuna kitu hapa tunakishughulikia. Kwenye hiyo ibada ya nanili. Hiyo ibada ya tarehe 6 kwa tarehe 12.
Tarehe 12 ya meza Bwana.
Tarehe 12 ya mwezi, hii ni tarehe 19. Tarehe 10 na ngoja.
Tarehe 19 ibada ya wasichana na pamoja madhabahu mchana tarehe 19.
Tarehe 19. Mwezi wa Novemba. Ehe.
Hii 12 ndio ya meza ya Bwana.
Sawa. Tarehe 12 ibada ya nyumba kwa nyumba session ya asubuhi, kila vyakula vya kichawi vinapigwa hiyo siku.
Amen.
Ehe, kwa sababu kuna watu wamelishwa wamefeli maisha kwa sababu ya chakula. Kumbuka Yuda alimlisha Yesu tonge. Yesu alimlisha Yuda tonge. Shetani akafanya nini?
Akamuingia pale pale.
Akamuingia. Hiyo ni tarehe 12 asubuhi. Tarehe 12 mchana, kila madhabahu zilizoandaliwa kunitoa kafara. Kwa sababu sasa hivi ndio muda wa kuandaa nini? Madhabahu. Ndio kijijini kule wanapanga miti muda huu. Kwa kila watakapopanga ule mti, mti utabomoka. Ndio tutakula na meza nini? Ya Bwana.
Ya Bwana.
Tarehe 19 tuna ibada ya wasichana, ibada ya mambo ya dharura. Umeona nimekwambia hapa? Una jambo la dharura, sikio sitaongoza maneno yangu. Wewe ndio utaenda mbele za Mungu kumwambia jambo lipi ni dharura kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu aseme anachotaka, kila mtu aseme changamoto yake. Mchana tutapiga madhabahu zilizo kwenye ardhi zinazobeba uchawi wa mji unaotakiwa wewe ufanikiwe, ambao tutapita kwenye nini? Kwenye madhabahu.
Madhabahu.
Hiyo ni tarehe 20 ngapi? Tarehe 19.
Tarehe 19.
Tarehe 25 kilio cha Hana. Tarehe 26 mwezi wa 11 ndio ibada ya wanawake.
Ndio ibada ya wanawake.
Asubuhi kuna kitu nitadili nacho hapa. Kumbuka tukimaliza kuomba tunategemea Mungu afunue mambo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akaniambia kila mambo ambayo ni kiini macho. Kuna vitu havikuwa halisi kabla. Vinatakiwa viwe halisi, vionekane kwenye uhalisia wake. Sasa ili vitu vionekane kuna kitu ambacho tutatakiwa tukifanyeje? Tukifanye tarehe 26 asubuhi. Unanielewa? 26 mchana kutakuwa na upako wa kibali kisichozuilika. Tutakuwa tumemaliza mwezi wa ngapi?
Wa 11.
Wa 11. Tunaingia kwenye mwezi wa nini? Wa Disemba. Nina habari zake zote hizi hapo, unaona?
Naziona.
Sasa Mungu ametupa nafasi ili watu wajipange.
Ujue kama ulikuwa unafikiri tunatania, tufanye nini?
Hatutanii.
Hatutanii. Sasa kwenye ibada hiyo watu wasifanyeje, wasikose. Lakini pia nataka niwatie watu moyo kwa habari ya mkesha. Mkesha, mkesha, mkesha.
Amen. Mkesha wa Disemba.
Mkesha wa usiku wa kuzaa sana.
Sana.
Huu mkesha una mambo mengi sana ambayo Mungu ameyasema. Kwa nini ninakwambia vitu vyote mapema? Kwa sababu leo Roho Mtakatifu alisema hatutakuwa na muda wa kukemea na nini, nataka tushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Huu mkesha wa kufunga mwaka ni mkesha wa usiku wa kuzaa na kuendelea kuzaa sana. Hautaishia ule usiku pale. Watu watazaa afya, watu watazaa kazi zao, watu watazaa biashara zao, watu watazaa vitu vingi mno. Tutatembea kwenye upako wa malaika wakuu. Nimesema malaika gani?
Wakuu.
Wakuu. Tutatembea kwenye upako wa nuru na radi na moto. Hapa nimesahau kuandika. Kuna vitu ambavyo Mungu amesema. Cha kwanza, tutakula meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakula meza ya nani?
Ya Bwana.
Na tutabeba kwenda nazo wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Hiyo siku nitakuelekeza unakuja na nini nini utakikuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo siku nisema itakapofika saa 6 usiku nitatangaza neno la mwaka. Baada ya pale ni kula meza ya Bwana. Baada ya hapo ndo celebration zitafanyaje? Zitapita. Kitu cha pili mdogo wangu ambacho kitakuwepo kwenye mkesha, mkesha wa kupita kwenye madhabahu ya dhahabu.
Amen.
Niliwaambia watu kwamba mbele za kiti cha enzi kuna madhabahu ya nini?
Ya dhahabu.
Ya dhahabu.
Amen.
Tupo hapa, gharama ambazo Mungu anazisema tunajisikia kuchanganyikiwa. Lakini ulichozoea kupita kitakuwa hicho.
Amen.
Ndio maana tumesema specific inaitwa madhabahu ya nini?
Ya dhahabu.
Ya dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huu ni mkesha ambao una kipengele kinaitwa 911. Emergency cases only. Kutakuwa na malaika ambao anaitwa malaika wa spidi. Jambo lako limedelay, linaenda kufukunyuliwa ule usiku.
Amen.
Kazi zimedelay zinafukunyuliwa. Biashara zimedelay kutoka zinafukunyuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kutakuwa na maeneo haya matatu: mahusiano, biashara na kazi.
Amen. Matatu. Amen.
Emergency cases only.
Only.
Wewe ndo unajua emergency yako kwa muda ule itakuwa ni nini? Ni ipi? Bwana Yesu asifiwe.
Ipi. Amen.
Lakini baada ya hapo kuna kitu kingine ambacho sasa hichi kitazaa usiku wa kuzaa sana. Hiyo segment inaitwa siku 7 za kuzaa miujiza 7. Hii siku ya mkesha tutadimandi tarehe 1 mpaka tarehe ngapi? Tarehe 7 mwezi wa nini? Wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo hiyo tarehe 7 ndio itakuwa Jumapili ya kwanza tunayokutana. Kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7, kila siku utakuwa unapokea muujiza.
Amen.
Kila siku kuna malaika 7 ambao wamejiseti vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu 7 ambao Mungu atakuletea kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Tutatamka na tutaandika kwenye ardhi. Unanielewa? Kwa hiyo manake huu siku tutachota ardhi ambayo tutaitamkia nini?
Maneno.
Maneno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Utachukua mchanga, utatamka maneno. Kama utakuja nao kutoka nyumbani mchanga wako mwingine unaotaka nije niuombee, na utatamka hapo. Pili, tutapiga mashetani. Sasa Mungu ametupa siku 7 za kuzaa miujiza 7. Hiyo miujiza 7 inatokea kwenye nini? Kila nitakachosema unahesabu namba. Nyumbani, shuleni, kazini, afya, mahusiano, kuongezeka kwenye uchumi, biashara, kanisani, hadi kanisani.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Unaelewa? Vitu vyote, hiyo eneo la kuongezeka kwenye uchumi binafsi ni moja. Kwa hiyo kutakuwa na hii segment ambayo nitakuwa na maelekezo maalum, lakini nitashuka chini. Nikisema hivyo kila mtu anafanya nini? Anaelewa.
Anaelewa. Amen.
Uchawi unafanyikaga siku 7 kwa wiki. Unanielewa mwanangu? Lazima na sisi tupige siku zote 7 za mwanzo wa mwaka. Chochote alichopanga kukifanya hakitafanyeje? Hakitafanikiwa.
Akitafanikiwa. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwenye huu mkesha kuna kundi maalum ambalo nikakwambia nilisikia sauti ya malaika inasema, malaika asema salamu uliyepewa neema. Ikabidi tukae tujaribu kuelewa Mungu anataka kitu gani. Kwenye huu mkesha jamani, unayejijua ni msichana, haujafanya nini?
Haujaolewa.
Haujaolewa. Mungu ana neema ya kukupa. Natamani nikwambie mwakani ni mwaka wa nini, lakini siwezi. Mwaka haujafanyaje?
Haujaanza.
Haujaanza. Lakini kati ya kundi ambalo Mungu atalitumia mwakani kubadilisha familia ni wasichana.
Amen.
Hii ni ibada ya nyumba kwa nini? Kwa nyumba, hii segment.
Kwa nyumba.
Kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake nani? Yusufu wa mbari ya Daudi.
Mm. Mm.
Jina lake bikira huyu aliitwa nani? Mariamu.
Mm.
Akaingia nyumbani kwake huyo malaika Gabrieli akasema, salamu uliyepewa nani?
Mm.
Neema, Bwana yu pamoja nawe.
Neema. Mm.
Msichana jiseti kuwa tajiri mwakani.
Amen.
Msichana jiseti kufanya responsibility mwakani.
Amen.
Kila kwenye nyumba aliyeko msichana unaisikia sauti hii, usikose kwenye mkesha.
Amen.
Sisi funga zetu mwaka sio kama zingine.
Mm.
Mungu anamtuma malaika Gabrieli kuwepo ndani ya mji. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Manake Mungu anamtuma malaika awepo Dar es Salaam, aingie ndani ya mji.
Mm.
Alafu anasema hivi, baada ya kuingia ndani ya mji, anaingia ndani ya nyumba, anamkuta Mariamu.
Mm.
Mungu hakumwambia Mariamu atoke amfate. Mariamu anakutwa kwenye nyumba. Nyumba gani?
Mm.
Heart of worship.
Mm.
Anapomuona anamwambia, akaingia nyumbani kwake, akasema, salamu uliyepewa neema.
Mm. Mm.
Uliyepewa, sio unayepewa.
Pewa.
The fact you are inside this house, you are given grace.
Amen.
Nyumba yoyote yenye mtoto miaka 0 kwenda juu wa kike, mtoto njoo naye.
Amen.
Hauwezi kumbeba mwana umwandike nini jina, bandika na picha yake.
Jina.
Kwa sababu Mariamu, kwa sababu yake ndio ukoo ulijulikana, ndio Yusufu alifanyaje alijulikana, ndio maisha yalibadilika dunia.
Mm. Mm. Mm.
Msichana aliingiza neno, mama, nyumbani kwangu nimezaa mtoto wa kiume, sina nani, sina msichana.
Amen. Mm.
You were once a girl.
Mm.
Unaelewa ninachosema? Huna nyumbani kwako msichana, hauna mdogo msichana, jiandike mwenyewe, weka picha yako.
Mm. Mm.
Unaelewa ninachosema? Huu usiku anataka kuwabebesha neema kwa ajili ya mwaka ujao.
Mm. Amen.
Huu usiku anataka wasichana ndo wakae kwenye viti vya kuzaa vitu vikubwa.
Mm. Amen.
Watu wamezoea mpaka uwe mama ndo ufanikiwe. Safari hii mchezo umepinduka.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wasichana, jiandae kufanikiwa kuliko mtu yoyote mwakani.
Amen.
Msichana, jiandae kupendwa kuliko mtu yoyote mwakani.
Amen.
Jiandae jina lako kusikika kuliko mtu yoyote nini mwakani.
Amen.
Jiandae kuwa responsible kuliko mtu yoyote nini mwakani.
Amen. Amen.
Ukisikia neno kama hili, tafuta na sadaka yako mapema, mwambie Yesu nini? Asante.
Amen.
Kwa nini akusema watoto wa kiume?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Anataka kuwabebesha vitu. Hii ni session ya nyumba kwa nyumba. Kwa nini nimekupa taarifa zote mapema? Ili ujipange nini mapema.
Mm.
Ibada za mwezi huu mashetani ataondoka, hautazuiliwa.
Amen.
Ibada za mwezi huu tutalia mbele za Bwana.
Amen.
Mkesha tutazaa sana. Mungu ametupa neema, tutakuwa na mwimbaji Ashley.
Mm. Mm.
Mliokuwepo kwenye mkesha mwezi wa 6 mnaelewa yule kijana na mafuta.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi hapa kwetu tutafuti nini?
Amen.
Entertainers.
Mm.
Halafu sasa nimeziona.
Amen.
My very own son.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Timu yetu wote akina Elisha watakuwepo.
Amen.
Praise team yetu wote ambao wamo kina dada Lisa, wamo kina nani watakuwepo.
Mm.
Haya mambo ni mengi sana.
Amen.
Tunahitaji muda wa kumwabudu Bwana, tunahitaji muda wa kukaa hapa.
Mm.
Watu watafunguliwa hii siku.
Mm. Mm.
Watu wataponywa hii siku. Kumbuka upako wa Omega utakuwepo hapa.
Mm. Mm.
Tulianza na usiku wa kupokea majibu yetu, usiku ule utakuwepo hapa.
Mm. Mm.
Tukaja moto uteketezao, moto utakuwepo hapa. Tukaja session na malaika, malaika watakuwepo hapa.
Amen.
Radi itakuwepo hapa, nuru itakuwepo hapa, na mimi Amoki Abrahamu Nkonoki nitakuwepo.
Mm. Mm. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nimekupa hizo segment ili ujue unakaa sehemu gani.
Amen. Amen.
Kwa hiyo unapoona siku zinazidi kwenda usijikatie tamaa. Huu mwaka hautamaliza na hilo tatizo. Tena mwaka unaanza utakuwa na shuhuda 7 mwanzoni mwa mwaka.
Amen.
Tarehe 7 ile inapofika tutakuwa tumesogea sana na tutakuwa na vitu vingine vingi sana ambavyo Mungu amekusudia kuvifanya.
Mm. Mm. Amen. Amen.
Leo nimekueleza usizuiliwe kwenye kibali, unatakiwa ufanye nini?
Mm.
Ufuate maelekezo.
Mm.
Maelekezo ndio haya.
Mm.
Anza kujiandaa na haya maelekezo yote niliyokuambia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Tutakapokuomba ushirikiano wako anza. Mtu mwingine anashangaa, mbona wenyewe anaanza kuandaa mkesha mapema? Kwa sababu Mungu wetu sisi anakuaga mwingi.
Mm. Mm.
Tusipojiandaa mapema hatafanya kwa kiwango tunachofanya tunachokitaka.
Mm.
Wewe tumekwambia madhabahu ya dhahabu, umewahi kuiona wapi?
Mm. Mm.
Unajuaje Mungu asema tukusanye migodi yetu yote tukaiyeyushe? Nakwambia maelekezo ni nini? Ni magumu mno. Meza ya Bwana.
Mm. Mm.
Mkesha uliopita tulikuwa zaidi ya watu 2500.
Mm.
Unaelewa kumshirikisha kila mtu na mtoto aliyeweko pale.
Mm. Mm.
Alafu ukirudi nyumbani safari meza ya Bwana na urudi nyumbani, ardhi inakula meza ya Bwana, mazao yanakula meza ya Bwana, nyumba yako inakula meza ya Bwana.
Mm. Mm.
Unaelewa? Kwa hiyo jipange na jiandae.
Mm.
Kwa nini ninakwambia usiseme nilipata taarifa late?
Mm.
Tengeneza mkeki wako, beba. Nitakueleza vitu nimekwambia utakavyovikuta huku na vitakavyokuwa kule. Una emergency case ule usiku, eti ghafla, eti kabla hamjavuka mwaka, eti umeachwa. Hivi mtu unaachwaje tarehe 31?
Uko unatembea na jini.
Hiyo inaweza kugeuka kuwa emergency what?
Case.
Case. Kutakuwa na karatasi maalum zilizoandikwa emergency case.
Amen.
Unanielewa? Kutakuwa na hayo makaratasi mengine, mtu atakuja, utastamp picha yako. Mapema, mimi ni msichana, nitakuwepo kwenye ibada. Niliwaambia mambo ya fimbo za Haruni. Hamjaona watu walivyoachwa?
Yeah.
Mmeona michepuko ilivyokimbiwa?
Amen. Amen.
Maelekezo nayo kupa yafanye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karatasi zitaanza kugaiwa nini? Mapema. Jina lako, umri wako. Jina, umri, jina, umri, jina, umri, unabandika na picha yako pale juu. Wewe ni msichana, Mungu ajue umesikia lile agizo. Una mtu mwingine nyumbani ambaye unajua ni msichana hawezi kuja, utabandika picha zenu ngapi? Mbili pale juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakusanya hiyo karatasi. Sisi hatupendi mambo mabichi, tunapenda mambo yaliyofanyeje? Yaliyoiva.
Amen.
Wewe unafikiri wewe ujiulize, mimi namuomba Mungu Jumamosi kuamkia Jumapili watu wakeshe. Umewahi kunisikia wapi nasema neno kama hilo? Kwa sababu ni riski. Lakini usiku wa manane Mungu anapita anatoa watu. Unayenisikia, hebu muombe Mungu. Hebu muombe Mungu atupe hiyo nafasi. Watu wakeshe kwenye madhabahu, sio walale. Simama, tembea, ulale labda kuanzia saa 10 huko mpaka 12, njoo oga, vaa, jipodoe, kioo kiko pale, vitu viko pale, uingie kwenye ibada ya ngapi? Ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka hii nafasi usikose.
Amen.
Mama na safiri nafika usiku, utaplay ibada ukiwa mle mle ndani. Wenzao tumemaliza kulia, utakuwa unalia usiku kucha. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo haya maelekezo Merebi nafikiri umeyasikia.
Sana mama.
Na mwingine yote amefanya nini? Ameyasikia.
Amesikia.
Kutakuwa na karatasi zilizoandikwa emergency cases. Tena hizo karatasi zitagawiwa, uandike emergency case yako. Usiandike mipango, jambo la dharura, jambo linalokuchana moyo, jambo linalofanya uumwe tumbo ghafla. Jambo gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama, mimi nadaiwa kodi. Mama, nimetolewa vyombo nini nje. Mama, huu uvimbe unakaribia kupasuka, nimeambiwa ndani ya masaa 2 nakufa. Unaelewa ninachosema? Kwa hiyo take time, hivyo vitu vyote fanyia kazi. Wewe ni binti, usikose huu mkesha. Nitakuelekeza. Mungu ameagiza labda uje na kitu gani kingine. So far ni hicho. Kwamba utaandika jina lako, umri wako. Hata kama una miaka 50 hujaolewa, kwetu bado ni nani? Msichana. Nyumbani kwenu hauna msichana, wewe ndio msichana uliyeko na ni mama kama Mama Mocky. Andika mimi na mtoto wa kiume mwingine, msichana mwingine niliye naye ni wewe. Msichana mwingine ni wiwi. Msichana mwingine ni kinakili na watoto wangu wengine wote waliobakia kina mama. Kwa hiyo hakikisha sasa kwenye haya maelekezo unafuata ninavyokuelekeza. Tutakupa taarifa zote. Usiku wa leo mwanangu, nataka tuende tukamwambie Yesu asante.
Amen.
Tumwambie Yesu asante kwa ajili ya kibali ambacho hakitafanyika, kitazuiliwa. Yoyote ambaye ulikuwa una changamoto itaisha.
Amen.
Yoyote ambaye ulikuwa unaumwa, ugonjwa utaondoka.
Amen.
Kwa kumwambia Yesu nini? Asante.
Asante. Amen.
Jiandae na ibada ya nini? Ya Jumapili.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nimalize vitu vyote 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 kabisa ili tunapoingia kwenye kumshukuru Mungu kila mtu apate nafasi ya kuendelea kufanya nini? Kujiandaa, kumshukuru Mungu na kuendelea kujiandaa. Ibada ya kwanza kabisa, session ya kwanza tutakuwa ni session ya mtu mmoja mmoja. Shuhuda zake nazo ni nini? Ni nyingi. Hakikisha unakuwepo. Na kuna anointing ambazo zitakuwepo. Unaanza vitu vinakufa, njoo. Unafanya vitu nje ya muda, unafanya vitu umalizi, una changamoto aina yoyote, Mungu atakusaidia. Njoo uwepo pale. Lakini kwenye maelekezo maalum, kila harufu mbaya ya kichawi inayozuia usijibiwe maombi iondoke.
Amen.
Kuna watu mnaota mko kwenye vyoo. Kuna watu mnaota mnajisaidia barabarani. Kuna mtu kanitumia message amejisaidia, ameomba kazi eti kwenye kampuni, usiku kaota kajisaidia reception. Hiyo harufu unamwachia nani pale? Harufu za kichawi kama hujawahi kwenda kwa waganga huwezi kujua. Lakini mwanangu, unajua yale madawa ambayo tunaitoaga tunayafungua na kuaga na harufu. Ile harufu ikishasikika inaondoa kila kitu. Tunaombea maombi yetu 6 kwenye session ya kwanza. Watu wana tabia ya kupaka mafuta kwenye yale maombi. Unanielewa? Watu wanapakaga harufu nini mbaya kwenye yale maombi. Sasa sisi tunataka tuweke harufu nini nzuri. Tuna maombi 6, watu wameshajibiwa, wengine yote ameisha, ameanza kuandika maombi nini mengine. Tutakuwa na session ya shuhuda, utasikia watu waliojibiwa maombi yao 6, lakini tuyasukume kwenye huu muda uliofanyaje uliobaki. Make sure you don't miss it.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kitu kingine cha pili kwenye hii session ni ibada ya maombi na maombezi.
Haya ni maelekezo Mungu ametoa. Tukifika pale akairuka na goma jingine, sisi ni wasikiaji wazuri sana. Tutaenda sana Mungu anavyofanyeje?
Anavyosema.
Anavyoelekeza. Kitu cha pili, mchana, kila wachawi na waganga. Wewe jina lako, sorry, ulipeleka kwenye kampuni, wewe jina lako wamelichukua, wamelifukia chini. Wamelifukia kwenye mashimo, wamelificha kwenye magereza. Jina ni identity, jina ni kibali cha mtu. Ndio maana Yesu alikirimiwa jina lipitalo majina nini yote.
Majina yote.
Kila jina waliopokea hawa waganga, hatuna msalia mtume wala msalia Athumani wala msalia nani. Hapa ni tunapiga, wapigwe na radi na washikwe nani?
Wazimu.
Wazimu. Aliyekuloga, aliyehusika, aliyempa wazo, aliyelibeba. Kuna vikaratasi nilivyoona nikiwa naomba vimeandikwa majina ya watu. Popote jina lako lilipo tutalichimbua, na kama walikuwekea mashetani ndani yenyewe atafanya nini?
Ya tatu.
Yatatoka.
Amen.
Usikose hiyo ibada ya wafanyakazi na wafanyabiashara. Beba dokumenti zako tuziache kwenye nini? Kwenye madhabahu.
Madhabahu.
Una kitu Roho Mtakatifu anakuelekeza kubeba kutoka kwenye biashara yako au kwenye chanzo chako chote cha uchumi, na chenye beba ufanye nini?
Ukiacha.
Ukiache. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kila mtu inua mikono mahali ulipo.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu ninakushukuru kwa ajili ya wema na fadhili zako.
Amashakataya. Rimandakabashakataya.
Asante Mfalme wa amani kwa ajili ya ibada ya leo.
Remoshataya manda.
Tumejifunza kwa habari ya kibali kisichozuilika, ya kwamba tukufanyie wewe ibada, ya kwamba Mungu tukupende wewe, ya kwamba tufate maelekezo yako, na vingine Mungu haujatuambia bado, lakini umesema na sisi kwa habari ya kuwa na kiu sana kwa habari ya kukupenda wewe.
Koriabashakataya. Remoshataya. Koriamanda. Zokotaya. Yendokobariakataya.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu ninaikataa roho ya kutokutii.
Shataya. Yendokoriabashataya. Riko mashakataya manda.
Mungu ninaifuta roho ya uasi.
Riko moshakataya.
Mungu ninaifuta roho ya uchawi. In the mighty name of Jesus, kila asiye na moyo wa kukupenda wewe, kila asiye na moyo wa kukutafuta wewe, tunamkataa kuanzia sasa.
Sokotaya mazakataramane. Rebo shakataya taya. Yenda kabasataya. Reko mashakataya.
Tunamkataa kuanzia sasa.
Yenda kabarabasakataya.
Randa maya katahaya. Kila magonjwa yaliyoingia kwa sababu ya kutokutii, kila magonjwa yaliyoingia kwa sababu ya uasi, tunayafisha kuanzia sasa, tunayaondoa kuanzia sasa.
Yeko riababashakataya. Romo shakataya. Zokotaya mande. Yeko toria basata. Katika jina la Yesu.
Kila wanyama, kila milango, kila kuta, kila ardhi ambayo hiyo ardhi imesababisha randa masakataya, wasisimamie makusudi yako, wasisimamie mapenzi yako, ninawakataa kuanzia sasa.
Yeko bataya. Rabashakataya. Zokotaya kataya. Remo shataya mandakataya. Koriabasataya. Rabasakataya. Ramashataya.
Kila magonjwa, kila magonjwa yaliyozaliwa kwa sababu ya kutokutii ninayakataa, kwa sababu ya kutokukufanyia ibada ninayakataa.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yeko parakataya, Ramanda yakataya, Yeko rabasataya, Karabashakataya, Ramasakataya, Rabababababa, Rabababababa, Karabashakataya.
Ina mashanda kabade reko mandaka tahaya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninatangaza milango yao itakuwa wazi.
Amen.
Ninatangaza kibali chao kitavuka mipaka, wataingia kwenye nchi zingine, wataingia kwenye mikoa mingine.
Amen. Amen. Amen.
Waliozuiliwa kazini naondoa hilo zuio, waliozuiwa kwenye mahusiano naondoa hilo zuio, waliozuiwa kwenye biashara naondoa hilo zuio, waliozuiwa kwenye uchumi naondoa hilo zuio, waliozuiwa kwenye afya naondoa hilo zuio.
Amen. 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 Amen.
Ninatangaza utapita katikati yao, ninatangaza utapita katikati yao, ninatangaza utapita katikati yao.
Amen.
Wale maadui waliokusanyana wanaanguka kwa ajili yako, wanaanguka kwa ajili yako.
Amen. Amen. Amen.
Malaika ninawaruhusu kuanzia sasa, usiku wa leo, waende katika kila nyumba, waende katika kila eneo, waende katika kila kazi, waende katika kila shauri ambalo unatakiwa kulifanyia kazi, katika jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Ninatangaza kuanzia sasa ya kwamba wewe hautazuiliwa.
Amen.
Ninatangaza kuanzia sasa wewe hautatengwa. Ninatangaza kuanzia sasa spirit of rejection inamwachia mtu, roho ya kukataliwa inamwachia mtu.
Amen. Amen.
Nasema hiyo interview unapita, nasema hiyo kazi unaipata, nasema hiyo biashara unafanikiwa, nasema huo mtaji unaupata, nasema hiyo hela inaongezeka.
Ramashataya manda. Amen. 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 Amen.
Oh, inaongezeka. Malaika waongeze, malaika waongeze.
Amen. Amen.
Huo muda unaomba uongezewe, unaongezewa.
Amen.
Hiyo vacation unaipata.
Amen.
Iana mashaka taya, wakwe zako hawatakukataa tena, wazazi wako hawatakupinga tena.
Amen. Rabashataya manda. Amen. Amen.
Ninatangaza mwanzo mpya, ninatangaza mwanzo mpya.
Amen.
Usiku wa leo matokeo yako yakabadilike.
Amen.
Badala ya huzuni upewe furaha, badala ya umaskini upewe utajiri, badala ya uvivu upewe ushujaa, badala ya uzembe upewe uhodari, katika jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Mahali popote mshangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Tukiwa tunaomba, Roho Mtakatifu amesisitiza huu ni mwanzo wa mwezi, tuingie kwenye hili lango kwa sadaka.
Mm.
Kwa hiyo nataka kila mtu ushike sadaka yako mahali ulipo, halafu tuombe, tuseme maneno.
Mm. Mm. Mm.
Hii ni Ijumaa yetu ya kwanza ya mwezi.
Amen.
Umwambie Mungu, ninapoachilia hii sadaka nipite paliponizuia, nipite pale ambapo watu wanasema sitapita.
Mm. Mm.
Nimekwambia next Friday nitakuelekeza.
Amen.
Mtu asiyezuiliwa ni mtu ambaye ni mtoaji.
Mm.
Sadaka huwa haimzuii Yesu, haimzuii mtu.
Mm.
Ndio maana Yesu Alikuja akafa akatoa nini? Sadaka. Kwa hiyo nataka mahali popote ulipo hakikisha usiku huu hauishi bila kumtolea Bwana sadaka ya kuingia kwenye lango la mwezi huu wa 11.
Amen. Mm. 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 Mm.
Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako.
Mm.
Rando moshakataya.
Ramashakataya manda sakataya rapashataya mande karababababaya karashataya rekomanda yakataya reboshataya bataya remanda kapasataya yetatataya zokoria mande rebobobobobobo rekataya kataya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baba, tunaleta sadaka zetu mbele yako. Yeko ramanda, zipite kwenye huu mwezi wa 11, zipite kwenye huu mwezi wa 11. Wewe Bwana ambaye sadaka yako haikuzuiliwa na mtu, nami Mungu ninatamka sadaka yangu haitazuiliwa na mtu. Milango yangu itakuwa wazi, mafanikio yangu yatakuwa dhahiri. Rindo mashikataya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Isimame kinyume na kila madhabahu za giza, isimame kinyume na kila mashetani yaliyojipanga, isimame kinyume na kila wanaotaka kunirudisha nyuma, isimame kinyume na roho ya kukata tamaa, isimame kinyume na roho ya manunguniko.
Amen. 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 Amen.
Nikaone kibali chako Bwana, nikaone kibali chako Bwana, nikaone kibali chako Bwana.
Amen. Amen.
In Jesus mighty name, amen.
Amen. Amen. Amen.
Basi kabla sijakukaribisha dada Melebi kwa ajili ya kutaja namba za sadaka na kumalizia kipindi, kama uko na haujaokoka, nashukuru wale ambao mmekuwa mnaendelea kututumia message na kutuambia kwamba mmempa Kristo maisha yenu, tunawaombea.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Tunaweza kuchelewa kuwatumia utaratibu, lakini tunawaombea sana.
Amen. Amen.
Basi naomba utafuata haya maneno na Kristo atakuwa ameshaumbika ndani yako.
Amen.
Sema na mimi, Bwana Yesu, asante kwa ajili ya uaminifu wako.
Bwana Yesu, asante kwa ajili ya uaminifu wako.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Kuanzia sasa mimi ni wako na wewe ni wangu.
Kuanzia sasa mimi ni wako na wewe ni wangu.
Niishi kwa ajili yako na wewe upendezwe na mimi.
Niishi kwa ajili yako na wewe upendezwe na mimi.
Kwa jina la Yesu, amen.
Kwa jina la Yesu. Amen, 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 amen.
Amen. Basi utatuma kwenye namba za huduma kama umeokoka. Naomba nikukaribishe kwa ajili ya maelekezo mengine.
Amen. Amen. Basi utatuma sadaka yako kwenye namba 0717047067. Narudia tena 0717047067. Na wewe uliokoka utatuma na jina lako kwamba uko umeokoka, au utatuma kwenye namba 0716052202, 0716052202. Natumaini utakuwa umebarikiwa na kipindi, na napenda pia kuchukua nafasi hii kuweza kukaribisha kwenye ibada yetu ya Jumapili. Naomba usiogope hali ya hewa. Hali ya hewa haituzuii kwenda mbele za Bwana. Hali ya hewa haituzuii kukaa uweponi mwa Bwana.
Kiwango ambacho unatamani kuona Mungu anakusaidia, bora uje umeloa, tukupe vitambaa.
Lakini amen, amen.
Actually tunaombea mvua haitakuwepo, lakini ikitokea mvua ipo, usizuiliwe na mvua.
Amen. Amen. Tena ufanye haraka kutoka mapema nyumbani ili uweze kufika mapema na kuwakaribisha.
Wakaribishe na watu wengine.
Yesu, wakaribisha watu wengine, wakaribisha ndugu zako, marafiki zako, jirani zako.
Yes. Waambie watu habari hii njema.
Ni jambo jema sana na utaweza kufanyaje kubarikiwa. Lakini ibada yetu inafanyika hapa hapa kwenye madhabahu zetu za Heart of Worship, Mbezi Beach kituo kipya. Mbezi Beach kituo kipya. Kama umeshai kufika nafahamu unapajua, lakini kama itakuwa ni mara yako ya kwanza, basi utanipigia kwenye namba 0716052202, 0716052202. Utanipigia hapo, nitakuelekeza. Lakini pia kama unapiga unaona sipokei, ni text, nitakutumia namna ya kufika na nitakupigia, nitakuelekeza. Mungu akubariki sana, tutafurahi kukuona siku ya Jumapili. Asante. Jumapili, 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 asante. Jumapili.